Habari za jioni waungwana wote ambao mmejiunga nasi hapa. Mnayenisikia hapa ni Francis Nyonzo, ni afisa programu wa JamiiForums. Ningependa kuambia kwamba JamiiForums ni asasi ya kiraia iliyokuwa licensed kufanya uchechemuzi na urakabishi katika masuala mbalimbali ikiwemo haki za kiraia, haki za kidigitali, uwajibikaji na utawala bora. Na siku ya leo tumekuja na huu mjadala wa masuala mazima ya sukari. Maana Januari 23 serikali ilitangaza bei elekezi kwa mikoa yote Tanzania bara, ambapo hii ilikuja baada ya malalamiko kadhaa kutoka kwa wadau mbalimbali wa sukari ikiwemo wadau wa JF kuwa kwamba kuna bei kubwa ambayo kipindi hiko ilifika mpaka shilingi 5,000. Lakini kwa wakati huo wanaozalisha sukari ikiwemo mtendaji mkuu wa TPC Jafari Ali alipoulizwa alisema kwamba hajui nini kinasababisha kuadimika kwa sukari. Kwa wakati huo alisema kwao kiwandani wanazalisha sukari na kuwauzia wasambazaji. Kwa kipindi hiko cha Januari 24 alisema kwamba sukari ilikuwa ni shilingi 2100 kwa kilogramu moja. Na tukiangalia katika soko la dunia, bei za sukari kwa kweli ni nafuu, hasa tukiangalia hizi takwimu za kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Ukiangalia kwa miezi 9 iliyopita, ukianzia mwezi Aprili mwaka jana, mwaka 2023, kilogramu moja ya sukari kwenye soko la dunia ilikuwa ni shilingi 1358, ambapo mwezi Septemba mwaka jana ndio sukari ilifikia shilingi 1400, takriban 1479. Na ambapo baada ya hapo sasa bei ikawa inashuka, na ukiangalia takwimu hizo zilizotolewa na BOT utaona kabisa kwamba Januari mwaka huu bei ilikuwa ni shilingi 1000, takriban shilingi 1237 kwa kilogramu moja. Sasa hizi bei za 4000 mpaka 5000 kwa kilo zinatoka wapi? Tatizo ni nini? Tunatokaje katika hili swala? Na ukija pia ukiangalia kwa hivi karibuni kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya maeneo pia watu wanazuiwa kununua sukari zaidi ya kilo moja. Haya mambo yote ndio tunajadili leo hapa, ambapo tutapata majibu kutoka kwa watu mbalimbali, hasa wazungumzaji wetu wa leo watakuwa watu kadhaa hapa, ikiwemo Profesa Kenneth Bengesi ambaye huyu ni mkurugenzi wa bodi ya sukari Tanzania. Huyu hatajiunga na sisi hapa moja kwa moja, lakini tumempigia simu, manake atakapokuwa anaongea, atakapokuwa anajibu baadhi ya vitu kutoka kwenu au kutoka kwetu, basi simu yake itaunganishwa na mtamsikia kutoka kwenye hii hendo ambayo mimi niko nayo. Pia mzungumzaji mwingine ni David Mulokozi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands, ambaye tunasema huyu ni mmoja kati ya watumiaji wa sukari kwa kuzalisha bidhaa zake katika kiwanda chake. Pia yupo Bernard Kihio ambaye huyu ni mkurugenzi wa chama cha walaji Tanzania. Pia tutakuwa na Ahobokile Mwaitenda, huyu ni mshauri wa fedha. Atakuwepo Eugene Kabendera, huyu ni naibu katibu mkuu Chaumma Bara, na atakuwepo pia Saif Maalim Seif Salasi ambaye aliwahi kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 kupitia Chama cha Wakulima Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa ambao nimewataja kuwa ni wazungumzaji, kama mkifika hapa tafadhali mngekuwa mnaomba mic ili iwe rahisi kuwaona, na anayehusika na kuwapandisha basi akawapandisha hapa juu kuweza kuzungumza. Kwa profesa, usio na wasiwasi, maswali yataanza kwako na utaweza kutuambia, lakini ningesema tu kwanza wote ambao tupo katika session hii tufahamu session hii inarekodiwa. Inarekodiwa kwa maana ya kwamba mwingine yoyote atakuja muda mwingine wowote atakuja kuweza kuipitia upya. Maana yake tunajua kila mmoja ana haki ya kupata kusikia kilichozungumzwa hapa, lakini kila mmoja pia ana haki ya kuona kama anabidi arekodiwe au asirekodiwe. Sasa ningeanza na profesa ambaye sasa tayari upo online hapa na mimi. Profesa, labda ungejitambulisha kwanza alafu tuanze na maswali hapa. Karibu tafadhali.
Mimi kwa jina ni Kenneth Bengesi, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania.
Sawa sawa profesa. Mpaka sasa hivi ungetuambia kidogo hali ya uzalishaji wa sukari nchini ikoje? Maana nyie ndo mnafahamu wazalishaji, viwanda na hali ya usambazaji huko kwenye kama bodi.
Ungetuambia hapa ikoje ili tuweze kwenda zaidi na mjadala huu. Karibu Profesa.
Asante sana. Labda niseme tu kwamba kwa msimu uliopita hali ya uzalishaji tuliweza kufikia rekodi ya juu kabisa. Tulifikia tani 460,000, ambayo hii ni rekodi ya juu kabisa kufikiwa katika historia ya nchi yetu. Na wakati huo mahitaji yalikuwa tani 490,000. Kwa maana hiyo tulikuwa na upungufu wa tani kama 30,000. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu msimu ulika kutokana na hali ya hewa ilivyotokea kwamba tumepata mvua nyingi sana za El Nino kipindi cha vuli, uzalishaji mpaka sasa hivi uko kwenye tani 370,000 hivi. Kwa hiyo kwa namna yoyote hatuoni dalili ya kuweza kufikia lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea la tani 555,000. Na katika mahitaji tulikuwa tunatarajia mwaka huu tungeweza kuwa na mahitaji ya tani 520,000, kwa maana kwamba 552,000. Kwa maana hiyo ungeweza kuona kabisa kwamba tulikuwa tunaweza kuwa na surplus kidogo ya tani kama 3,000 hivi ambazo zingeweza kuwa ni sukari ya ziada kama msimu ungeenda kama unavyotarajiwa.
Okay.
Labda niseme tu kwamba kwa nini unaweza ukaona hizo takwimu ambazo nimezisema naposema tani 460,000 kwamba ni kiwango cha juu kabisa kufikia katika historia ya nchi yetu. Ukumbuke mwaka 2014-15 tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 293,000. Sasa katika kipindi cha chini ya miaka 10 unaweza ukaona tumeweza kufika tani 460,000. Ni ongezeko kubwa sana la tani karibu 200,000. Tangu tulipobinafsisha viwanda hivi mwaka 2001, wakati huo viwanda vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha 110,000 tu. Sasa unaweza ukaona namna tulivyotoka tani 110,000 mwaka 2001 mpaka 2015, 15 tulikuwa kwenye tani 263, 293, lakini sasa tuko tani 460,000 katika kipindi cha chini ya miaka 10. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa zimefanyika za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, na lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafunga ili pengo ambalo lilikuwepo kwa miaka mingi.
Sawa sawa. Asante sana Profesa, majibu yako yamekuwa ni mazuri sana kutuambia kwamba kumbe kwenye sukari uhaba tulionao ni kidogo sana. Ni kidogo sana.
Ni sahihi kabisa kwa maana ya tulivyokuwa tunakwenda, lakini kwa interruption tulionao mwaka huu, sababu pengo lililobaki ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba upungufu utakuwa mkubwa kuliko mwaka jana. Na kumbuka hiyo tani 30,000 niliyosema tulikuwa tumeibakiza mwaka jana, unatakiwa urudi nyuma uangalie tulikuwa tuna gap la miaka la tani ngapi. Nikisema kuanzia mwaka 2014 15 tulikuwa tunaweza kuwa na tani, tuseme tu turudi tu juzi hapa 2017 18, tulikuwa tunaagiza tani zaidi ya 100,000. Tulikuwa tunaagiza tani 130,000 na ilikuwa tani 104,000, lakini zilizoingia zilizokuwa zimeidhinishwa, lakini kiasi kilichoingia ilikuwa ni tani 300,000 kama 100,000 kama na 33 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tulishusha kutoka hapo, kutoka tani 130,000 na kitu mpaka tani 30,000 kwa kipindi cha miaka hiyo mitano. Ilikuwa ni achievement kubwa, sio kidogo, yalikuwa ni mafanikio makubwa sana.
Yes.
Lakini hii yote ni kwa sababu tuliweka mazingira mazuri ya viwanda vya ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinaongeza uzalishaji.
Sawa sawa Profesa. Mimi nimefurahia majibu hayo na tutakuja na maswali zaidi baadaye. Ningependa kwa wakati huu tungesikiza kidogo kutoka kwa mmoja wa walaji ili tuweze kuweka msingi wa nini kilichopo hivi sasa na tunaendaje hapo. Kwa hiyo kwa wakati huu ningependa nimkaribishe David Mulokozi. David Mulokozi, hebu ungewasha mic ukajitambulisha, halafu ungetuambia kidogo kama kuna changamoto umekutana nayo katika masuala mazima ya sukari kwa kipindi hiki, yani kipindi gani, ilianza lini na mpaka sasa hivi una hatua gani ambazo umezichukua? Karibu.
Okay, asante sana. Asante sana Francis na ndugu wote mlioko hapa sasa hivi hapa online, na pia nashukuru sana kwa ambao umetupa. Moja kwa moja niende kwenye ajenda yetu. Mimi ni David Damian Mulokozi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayoitwa Mati Super Brands Limited iliyoko hapa Babati mkoani Manyara. Sisi tunajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa vinywaji vikali.
Pia ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Manyara Breweries Company Limited. Kampuni yetu inahusika na utengenezaji pia na usambazaji wa OPEC Wines ambazo moja kwa moja zinatengenezwa kutoka na sukari. Sukari ni miongoni mwa kiunganishi cha kutengeneza kinywaji chetu.
Sasa hii sukari sasa hivi unaipataje pataje? Au kama umeshawahi kukumbana na shida yoyote ya upatikanaji wa sukari kwa kipindi hiki? Maana raia wengi ambao inawezekana hawana matumizi makubwa kama ulionayo huku wanalalamika kwamba sukari inakuwa ngumu kupatikana. Kwako wewe mwenye kiwanda ambaye una uhitaji mkubwa wa sukari, hali ikoje huko?
Kwa kweli moja kwa moja hali ya sukari sio nzuri. Sidhani kama kuna mzalishaji yeyote Tanzania anaweza kusema upatikanaji wa sukari umekuwa ni mrahisi. Upatikanaji wa sukari umekuwa ni mgumu kwa namna fulani, lakini haikuanza moja kwa moja kwamba imeanza siku moja kwamba sukari ikawa haipatikani. Uwepo wa sukari ulianza kupungua polepole, ulisababisha bei kupanda, na ili sukari iweze kupatikana, mara nyingi ilikuwa lazima ukubaliane na bei ambayo sio sahihi ili uweze kupata sukari, kwa sababu sukari inayopatikana inapatikana kwa muda mfupi na baada ya muda inakuwa haipatikani. Kwa hiyo inabidi utafute kwa masupplier tofauti tofauti, wale ambao wameruhusiwa au wana vibali na serikali ya kusambaza sukari. Sasa kwa sisi kama ambao tuko mikoani, mikoa kidogo ya ndani, unalazimika kwenda Arusha au Moshi Kilimanjaro kupata sukari. Sukari ambayo inapatikana katika mkoa wetu inapatikana na kwa muda mfupi inaisha. Sasa tunapotafuta sukari, changamoto ya kwanza unakuta bei inaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo kwa mzalishaji unaanza kukutana na changamoto ya kupandisha gharama za kuzalisha bidhaa yako. Wakati huo huo kodi ziko pale pale na huwezi kubadilisha bei haraka haraka kwenda sokoni kwa watumiaji wako. Kwa hiyo ni changamoto hiyo, ni kwa upande wa zile OPEC wines ambazo tunatengeneza. Lakini tukirudi kwa upande wa hizi spiriti, sisi tunategemea malighafi ya spiriti ambayo pia ni sehemu ya malighafi inayobaki baada ya kutengeneza sukari kule viwandani.
Mm.
Unapotengeneza sukari, ile molasses inayobaki ndio anakwenda kufanya distillation kwa ajili ya kutengeneza hiyo extra alcohol au hiyo spirit ambayo sisi tunaitumia kutengenezea vinywaji vyetu. Kwa hiyo viwanda vya ndani vya sukari vinaposhindwa kuzalisha sukari, tayari moja kwa moja ile molasses ambayo inatengenezea hiyo spirit ambayo sisi tunatengenezea pia inakosekana. Kwa hiyo viwanda vya kutengeneza spirit vinakuwa vimefungwa. Ndani ya mwezi huu mmoja mpaka sasa viwanda vingi vya kutengeneza hizi vinywaji vikali vimefungwa kwa sababu ya kukosa malighafi ya spirit ndani ya nchi. Kwa wale ambao waliweza kuset projection zao mapema, kwa sasa hivi tunanunua malighafi hiyo kutoka nchi za nje, ambayo pia ukifuatia sasa na uhaba wa upatikanaji wa dola na hata kutuma hizo dola kwenda nje imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, wazalishaji wengi wamekwama na wanashindwa kuendelea kwa sababu hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja mchango wangu ujikite kwamba viwanda vya ndani vinapozalisha sukari, faida ni kubwa kwa bidhaa nyingi ambazo tegemea malighafi pia ya sukari, hata ukitoa sukari moja kwa moja kama sukari.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikushukuru kwa wakati huu kwa maelezo hayo ya kujua kwamba kuna tatizo kidogo. Profesa, labda nimuulize profesa, uhaba huu unaozungumzwa
David, nimempoteza, sijui kama bado yuko online David.
alizungumza hapa kidogo, nimemnyamazisha ili tuje tusikie kwako, sijui kipengele gani ambacho ulimpoteza.
Aliposema kwamba kuna umuhimu wa viwanda vya ndani kuendelea, kuna umuhimu mkubwa wa viwanda vya ndani kuendelea kuzalisha kwa sababu kuna manufaa makubwa.
Aha,
Hiyo tuliyomsikia kwa mara ya mwisho.
David.
Ndio,
Mhm.
ndio nampata kabisa profesa moja kwa moja.
Sawa, unaweza ukarejea maelezo hayo kuanzia viwanda vya ndani hapo.
Ndio, na maelezo yangu yalikuwa ni kwamba viwanda vya ndani vinapozalisha, upatikanaji wa malighafi ile ya molasses au na sukari kwa haraka inasaidia watu kuzalisha na pia kunakuwa na bei nzuri, bei ambayo inakuwa ni huria ya soko. Wazalishaji au wanaofanya distillation ya spiriti ambao wanatuuzia sisi kwa ajili ya kuzalisha wanategemea hiyo molasses. Molasses ukiagiza kutoka nje haiwezi kuwa bei sawasawa na hii ambayo unaipata kwenye viwanda vyetu vya ndani kama TPC na viwanda vingine vya ndani ya nchi. Kwa hiyo hapa ndani sasa hivi sisi tuna viwanda viwili ambavyo tunategemea kununua hiyo malighafi ya kutoka kwao, ambacho ni kiwanda cha Kero Na pale Kilimanjaro Biochem pale Mwanga Kilimanjaro. Hao wote wanategemea malighafi hiyo kuzalishia hiyo spirit ambayo sisi tunaitumia. Na wale ambao wako kwenye OPEC wines, wao wanategemea sukari moja kwa moja kwa ajili ya fermentation. Sukari hii ya kawaida kabisa ambayo tunaitumia nyumbani. Kwa hiyo malighafi kama hii ikipatikana kwa wingi ndani na bei ikawa stable, biashara inakuwa nzuri, watu wanauza bidhaa zao kwa bei ambayo ni elekezi na kunakuwa kuna ushindani sokoni. Tofauti na sasa hivi ambapo sukari tunaitafuta kwa kumulika, na viwanda vingi kwa kweli vimesitisha uzalishaji kwa sababu ya bei kupanda kila siku.
Sawa sawa, David. Sijui Profesa hapo ulikuwa na kitu cha kureact katika maelezo ya David?
Hapana, nafikiri alichokisema David ni sahihi kabisa, yuko sahihi. Labda kitu tunachoweza, kwa sababu ameongelea mambo makubwa mawili. Moja, manufaa ya viwanda vya ndani vinapokuwa vinaendelea na uzalishaji kwa hali ya kawaida, kwa maana kwamba kunakuwa na manufaa makubwa. Na yeye ameongelea kuhusu upatikanaji wa malighafi ya molasses ambayo inawasaidia kwa hawa distillery au wanazalisha pombe kali. Hilo ni sahihi kabisa. Na upatikanaji wa sukari, swala la upatikanaji wa sukari nafikiri kwenye upande wa viwanda labda hapo ndo ningeweza kumshauri.
Aha. Sawa profesa, lakini
Ndio.
ushauri utakuja mwisho mwisho. Naomba kwanza nitambue wazungumzaji wetu wote ambao wapo hapa na wote tutapata muda wa kuzungumza kuhusu swala hili. Kwa hiyo kwanza profesa, ungetujibu kitu fulani hapa alafu ndio kwa mzungumzaji mwingine. Kwa sababu bodi ya sukari mwaka 2020 ilituahidi kwamba tatizo la uhaba wa sukari kufikia mwaka 2025 ingekuwa ni historia, ambapo mikakati ya kipindi hicho ilikuwa kwamba kuweka viwanda na kutanua viwanda, kwa hiyo ilitarajiwa kuwa hivyo, na sasa hivi ni 2024, maana yake ni mwaka mmoja tu kufikia mwaka 2025, ni miezi kadhaa, sio mwaka tena. Imekuwaje hapa? Kuna swala gani wakati 2020 tulishaambiwa kwamba swala hili la uhaba wa sukari lingekuwa ni historia?
Nafikiri kama ungekuwa umenisikiliza vizuri kwenye utangulizi wangu, nilikuambia lengo la mwaka huu la uzalishaji ilikuwa ni tani 555,000 na mahitaji ni tani 552,000. Tungekuwa na ziada ya tani 3,000. Kwa hiyo ina maana hiyo tungefikia lengo hilo na tulilokuwa tumelisema kufikia 2025 mwaka mmoja kabla. Kilichofanya kitokee hiki ambacho tunakiongelea kwa sasa hivi cha swala la upungufu wa sukari si tatizo ambalo lilikuwa linatarajiwa. Hili limetokana na mfumo wa uzalishaji baada ya kuwa umevurugika kutokana na mvua nyingi zilizonyesha. Mvua zilizonyesha kwenye maeneo ya mabonde ambayo ndio yanalima miwa, mvua zilikuwa kubwa sana, zilituama kwenye mashamba ya miwa na uvunaji ukawa mgumu, lakini vile vile miundombinu ya barabara ya mashambani iliharibika sana kiasi kwamba ikawa haiwezekani kusafirisha miwa kutoka mashambani kwenda viwandani. Kwa hiyo ukiangalia hizi changamoto kwamba kuna maji mashambani, miundombinu imeharibika, lakini hata kwenye barabara ambazo zinaweza zikapitika kwa shida, huwezi kuingiza mashine kwenye mashamba yaliyojaa maji kwa ajili ya uvunaji.
Sawa sawa profesa.
Kwa hiyo haya yote ndio yaliyosababisha uvunaji ukaathirika, lakini si kwamba hatuna miwa ya kufikishia tani hizo 555,000.
Sawa. Sasa profesa, labda ningeingizia hapo swali kabla ya kwenda kwa mzaji mwingine, maana umezungumzia masuala mazima ya mvua, lakini Tanzania tumekuwa tukipata tahadhari za hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ambapo masuala mazima ya mvua tulishaambiwa tangu muda kidogo, tangu mwaka jana nafikiri mwanzoni mwanzoni tuliambiwa kwamba kutakuwa na mvua za El Nino na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wote hawa hawakuwa tayari kujua kwamba tayari TMA wamesema hivi, tuchukue hatua za kuweza kuhakikisha madhara hayatakuwa makubwa kiasi hiki tunapoona hivi sasa?
Unachotakiwa kukumbuka ni kwamba tahadhari ya TMA ilitolewa mwezi wa 10 kama utakumbuka, na sio mwanzoni mwa mwaka jana.
Yes. Yes.
Baada ya kuwa wametoa tahadhari, utakumbuka ilikuwa mwezi wa 9 walisema mvua hizo zingeanza mwezi wa 10, baadaye wakasema pepo zimebadilika. Kwa hiyo tukaenda mwezi wa 10 wakarudia tena mwishoni kwamba hiyo upepo umerudi tena. Kwa hiyo mwezi wa 11 mvua za El Nino zikawa zimeanza. Lakini wakukumbuke utaratibu wa uagizaji wa sukari si kitu ambacho kinafanyika mara moja na kupata labda katika kipindi cha muda wa wiki moja au mwezi mmoja. Ni taratibu ambazo zinachukua miezi miwili mpaka mitatu kuingiza sukari nchini, kwa sababu kumbuka sukari hii ni sukari inayotoka Brazil na India, lakini India mwaka huu mwaka hili wameban export ya sukari, hawatoi sukari yao kwenda nje ya nchi. Kwa sukari inayopatikana India ni ile inayotoka Brazil, inakuja pale inakuwa re-exported kuja kwenye zetu hizi. Kwa hiyo sukari inatoka India, na nchi nyingine ilikuwa ni Thailand. Thailand na wenyewe wametoka kwenye uzalishaji wa sukari.
Walikuwa wanaweza kusupply sukari, lakini sasa hivi wamebadilisha baada ya COVID. Sasa hivi wanazalisha mihogo kwa ajili ya kusupply kwenye pharmaceutical industry. Kwa nchi iliyobaki ni Brazil. Brazil na yenyewe kiasi kikubwa cha sukari kinakuwa diverted kwenda kwenye energy kwa ajili ya kuzalisha energy kwa ajili ya magari. Kwa hiyo sukari inayopatikana haipatikani kwa wingi sana kama ilivyo kwa miaka ya nyuma, kwa sababu kuna wazalishaji wakubwa wametoka kwenye supply ya sukari hiyo kwenye soko la dunia, na ndio sababu utaona baada ya El Nino, baada ya COVID-19 kumetokea tatizo kubwa la bei ya sukari duniani. Bei zimekwenda zaidi ya mara tatu ya zilivyokuwa miaka ya kabla ya COVID. Kwa hiyo hili hilo lililosababisha.
Sawa. Sawa Profesa.
Angalia pia hewa tulipoipata, kumbuka ilikuwa tutoe vibali tangu mwezi wa 12 baada ya kufanya maandalizi ya awali, vikatoka vibali, lakini taratibu za kuagiza nimekuambia zinachukua miezi 2 mpaka miezi 3, ndio na sukari ilianza kuingia mwezi wa 2, na hivi sasa inayoendelea ndio sukari hiyo ambayo imeagizwa kipindi hiki.
Kwa maana hiyo tungeweza kutoa vibali mwezi wa 10 tarehe 27 ambapo TMA walitoa warning ya El Nino, tungeweza kuwa vizuri kidogo kwa hivi sasa.
Huwezi kutoa mwezi wa 10 huo, kwa sababu unapopata warning kuna preparation, lazima ufanye survey, udetermine available stock nchini, alafu ukishajua kiasi cha mwenendo wa uzalishaji nchini, stock zilizopo, ndio unakwenda kutoa vibali baada ya kujua kwamba tunahitaji kiasi gani.
Okay.
Na kufanya maandalizi mengine ni kama yaliyofanywa na viwanda, kwa mfano kutengeneza mifumo ya drainage kuhakikisha kwamba mashamba yao yatabaki salama. Hiyo ilifanyika, lakini bahati mbaya storm ilikuwa ni kubwa sana kuliko maandalizi yaliyofanyika, na ndio sababu utaona na madhara makubwa yametokea, sio kwenye miwa tu, hata kwenye mazao mengine, lakini vile vile kwenye maisha ya watu.
Sasa
Kuna nyumba zimebomoka, sio kwa maandalizi ya kufanyika yalifanyika, isipokuwa ni kwamba ile impact imekuwa kubwa kuliko ilivyotarajiwa.
Profesa, nitarudi kwako kwa swali hili hili kwenye masuala hayo ya hali ya hewa, sababu masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi ni kitu cha dunia nzima. Kwa maana tunapotengeneza hizo drainage systems ambazo zinashindwa kuhimili madhara yanayokuja, kidogo tunaonekana kama hatuja project vizuri ili kuona kutengeneza kitu ambacho likija janga lolote basi tunaweza tukaliweza kulidhibiti vizuri. Tunaweza tukawaachia tu hawa wakulima wadogo ambao wenyewe wanaweza wakawa hawawezi kuwa na fedha za kuweza kuweka hizo systems za drainage systems nzuri, lakini kwa haya mashirika ambayo yamekuwa na mashamba makubwa maeneo mbalimbali, kidogo kuna kuwa na maswali zaidi hapo, lakini tutarudi hapo. Kwa wakati huu ningependa kidogo wasikie na walaji kidogo wengine watoe washare kidogo experience zao kwa wakati huu, ili tunachanganya kidogo, tunapata maelezo mazuri kutoka kwako, alafu tunapata pia walaji wanasemaje.
Karibu. Asante.
Kwa hiyo ningependa wakati huu nimkaribishe Bernard Kihio ambaye huyu ni mkurugenzi wa Chama cha Walaji Tanzania. Kwa hiyo Bernard Kihio, mimi ningependa utuambie tu hiyo hali ya sukari huko, kama mmeshapata malalamiko yoyote au kama nyie bodi ya ningependa kufahamu pia chama cha walaji kinafanyeje kufanya walaji waweze kuona kwamba wako wanawakilishwa vyema na mahitaji yao yanatimia kwa wakati huu ambao kimsingi sukari inaonekana kuwa ni changamoto kubwa sana hapa nchini. Bernard.
Asante. Hello.
Yes, karibu.
Nasikika.
Yeah, unasikika.
Basi naomba nianze kwa kupongeza juhudi inayofanyika ya kukutanisha wadau katika swala zima la uhaba wa sukari na namna gani tunaweza kufikia hitimisho la kusaidia hiki kitu kisitokee tena. Nipongeze JamiiForums kwa juhudi inayofanya kwenye hili, lakini pia katika kuingia kwenye mchango wangu naomba nitoe pole kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kwa msiba mkubwa wa baba yetu, Rais wa awamu ya pili, ambaye yeye kwa namna moja au nyingine ndiye tunaweza kukaa tukasema ndiye baba wa kumwezesha consumer mlaji, ambapo alitoa kwenye upungufu mkubwa wa bidhaa karibia zote ambazo zilikuwa hazipatikani kwenye soko, kulikuwa na black market, lakini yeye mpaka anaitwa kwa jina la Ruksa, aliwezesha upatikanaji wa bidhaa ikiwemo sukari Katika juhudi za kufanya viwanda vyetu vilivyokuwepo vinne vizalishe na kutosheleza sukari, na hata uagizaji uliruhusiwa. Kutokea hapo tumekuwa na changamoto ya sukari, na mimi huwa nasemaga hii, unasema siasa ya sukari, tumekuwa na ahadi nyingi nzuri kwamba mwisho wa siku kwamba hapa hii itaisha, hii itaisha, projections zinatolewa na inatokea kitu kinajirudia. Hakika naweza kusema katika kipindi cha miaka miwili iliyopita pamekuwa na stability ambayo imekuja na hii shock ambayo imetokea na haya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa kweli madhara yaliyojitokeza ni makubwa kwa consumer. Consumer wanashirikishwaje? Wanatoa bei zinapatikana, kwa sukari inapatikana kwa namna gani kwa siku, wanatoa upatikanaji ukoje? Sisi tuna network ya consumer karibia mikoa yote, wilaya zote, na tunapata taarifa ambazo zinawezesha kuweza kujua nini kinaendelea kwa bidhaa muhimu za binadamu na hata huduma zinazotolewa na watoa huduma. Sasa ukija kwenye muktadha mzima, naam.
Bernard, ningekupa kidogo muda wakati mwingine, kwa sababu hapo kidogo sauti yako inakuwa inakatika katika, tunashindwa kukupata kwa vizuri, lakini kama nimechukua baadhi ya points zako kwamba umemzungumzia Mwinyi alivyofungua, alivyoruhusu soko huria, lakini ndo akaitwa Mzee Ruksa, lakini ukasema tangu hapo sukari imekuwa ni changamoto mpaka hivi sasa.
Hakika.
Naam. Basi hebu kidogo ungeangalia device yako kama inaweza kukaa sehemu ambayo tukakupata kwa uzuri, maana inakuwa inakatika maneno mengi tunayakosa.
Na ni haya, hapa vipi, hapa vipi unanisikia?
Hapo uko vyema, hapo uko vyema. Tafadhali ungeendelea kidogo dakika mbili, alafu tuweze kuona wengine wanasemaje.
Haya, asante. Na unapokuja sasa kwenye swala zima la upatikanaji wa sukari, hakika imekuwa ni changamoto kubwa. Bei zilikwenda mpaka 6,000 maeneo mengine. Dar es Salaam hapa tulinunua mpaka 5,500. Hakika haikuwa ni swala jema na zuri kwa consumers. Na hii inakuja kwa sababu pia mipango iliyo kuna namna fulani ulimuuliza Prof ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya sukari kwamba ilikuwaje, walishindwaje kuanza baada ya kupata zile alert kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Lakini sasa tumeingia kwenye crisis, huenda labda kuna misi ambayo imefanyika katika mchakato mzima. Lakini mwisho wa siku naweza nikapongeza kwa kweli kuna nafuu ambayo inaanza kujitokeza sasa. Kwa mfano Dar es Salaam sasa unaweza ukapata sukari hata kwa shilingi 3,500, 3,200. Hakika hili limekuja katika hizi siku mbili tatu ambazo uingizaji wa sukari umeanza kujitokeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Devi, kwa hapa nadhani ni kurudishie kwako, lakini pia nina maswali kadha wa kadha ambayo nilikuwa natamani kumuuliza mkurugenzi wa bodi ya sukari awe nayo na pia ajue ni kwa namna gani anaweza.
Yeah. Sawa sawa bwana Bernard. Yes. Bernard, nikwambie kwamba hoja zako tumezipata japo hivyo hivyo kwa tabu tabu kidogo, lakini hoja yako hiyo ya mwisho ni kwamba ulikuwa na maswali pia kwa profesa.
Ndio.
Na niseme kwamba wazungumzaji hapa juu tutakuwa na maswali kwa profesa, lakini pia baada ya muda tutafungua pia kwa wasikilizaji hapo chini kupanda hapa juu na kuuliza maswali aidha kwa profesa au kwa mzungumzaji yoyote atakayekuwa hapa juu.
Na
Sasa labda nirudi kwa profesa kidogo.
hakika.
Tumezungumzia mvua na nini na nini, lakini moja kati ya study nimeiona ameandika Jenny Mpapalika ambaye yuko UN Economic Commission for Africa, anafanya hizo macroeconomic analysis, economic governance na public finance division, yuko huko. Sasa katika study yake hii ya The Regulation of Sugar Market Price in Developing Countries, ambapo yeye amejikita zaidi Tanzania, alituambia hapa sukari, tasnia ya sukari ndiyo hasa iliyokuwa regulated sana kwa kuwa na malipo mengi ambayo yanatoka kwa wazalishaji au hawa wasambazaji kwenda kwa serikali. Maana yake ni hizo tozo, ushuru, kodi, ada na vitu vingine kama hivyo, ambapo alitoa mapendekezo. Lakini kwa wakati huu tungependa tu kufahamu kwenye hili swala zima la tozo, ushuru, ada na kodi zikoje kwenye sukari, zinakwendaje kwendaje, na yanapotokea majanga haya tunafikiria katika upande wa tozo na ushuru na kodi, ama tunakwenda moja kwa moja kwenye bei ambapo baadaye tunakuja kukutana na masoko ya haramu, tunasema hizi black market. So, ungetufahamisha kidogo kuhusu tozo na maushuru mbalimbali ambayo malipo mbalimbali ambayo watu wa sukari wanalipa.
Kwanza naomba nashukuru kwa swali. Kwanza nimshukuru Bwana Leonard kwa mchango wake ambao ameutoa mzuri, na kwanza nimpe pole kwamba walaji wamepita kwenye msukosuko, kitu ambacho serikali haikupendezwa na kilichotokea, na ndio sababu tulichukua hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hilo kwa kuagiza sukari hiyo kutoka nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya kawaida, kama ambavyo wenyewe amekiri kwamba sasa hivi unaona sasa sukari bei imeanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Nikirejea kwenye swali lako ambalo umesema kuhusu tozo, kwanza ni kuambia hakuna tozo kwenye sukari inayozalishwa ndani zaidi ya kodi za kawaida ambazo zipo. Tozo zilizokuwepo ni tozo za miaka mingi sana ambazo zilifutwa. Sasa hivi bodi kinachofanya ni kama ni kutoa huduma tu kwenye taasisi zake, lakini hakuna tozo yoyote ambayo inalipwa kwa sukari inayozalishwa ndani ya nchi. Tozo inayotozwa ni kwa sukari inayoingia kutoka nje ya nchi, ambayo ni utaratibu wa kawaida na yenyewe inawekewa. Kuna tozo inaitwa ni sugar levy ambayo ni kiasi kidogo sana cha hela ambacho hakiwezi kupandisha bei. So, sababu kubwa iliyosababisha bei kupanda si kwa sababu ya hizo tozo kama ambavyo umekuwa ukifikiria. Kilichopandisha bei ni kwa sababu kulikuwa na upungufu mkubwa. Kwa hiyo ikasababisha wafanyabiashara wasio waaminifu wakawa wanataka kupata faida kubwa kuliko ilivyo kwa kawaida. Nikupe tu mfano. Kwa mfano, gharama za uzalishaji wa kiwandani au tuseme bei ya kiwandani zilikuwa kwenye shilingi 2,500 mpaka hivi tunavyoongea. Baada ya haya matatizo kutokea, inakuwaje mtu anakwenda kuuza sukari shilingi 6,000 wakati siku za nyuma bei zilikuwa 2,280 na kitu mpaka 2,500? Sukari zilikuwa zinauzwa shilingi 2,700, 2,800 kwa kilo. Unaweza ukaona tofauti hiyo, na kama issue ingekuwa ni tozo, basi hata kipindi hicho kwa bei za kiwandani zilipokuwa shilingi 2,300, 2,280, sukari isingeweza kuuzwa kwa shilingi 2,700, 2,800 kwa kilo. Basi tungetegemea ingekuwa kwenye 4,000 na kitu. Kwa hiyo hakuna justification ya kusema kwamba tozo ndizo zinazopandisha bei.
Profesa, hapo kunaweza kukawa na shida kidogo, kwa maana sio tozo zinazopandisha bei ya sukari, lakini
Kwa namna ulivyo frame swali lako, umesema kwamba tozo zinaweza zikawa ndizo zinazosababisha kupandisha bei ya sukari.
aha,
Ndio sababu nilikuwa najibu.
okay.
Unless labda kama utareframe swali lako vizuri ili nisitoke nje ya kile ambacho kinatarajiwa wasikilizaji kukisikia.
Katika msingi mzima ni kufahamu malipo yanayotoka kwa hawa wazalishaji aidha wa ndani au hawa wanaochukua sukari kutoka nje, wanalipa kiasi gani kwa serikali. Nikasema kwamba iwe tungependa kufahamu iwe ni tozo, iwe ni ushuru, iwe ni ada au ni kodi.
Hilo sio swali linaloweza naomba unielewe David, hilo ni swali ambalo siwezi kulijibu mimi kwa sababu mimi si na hizo fedha, lakini hizo fedha zinatozwa kwa maana ya import duty ambayo serikali mwaka huu imefuta, haikutozwa hata senti 5. Inatoa kodi za VAT ambayo serikali haikuchukua hata senti 5. Sasa hapo unataka nijibuje? Kwa sababu ndo kodi ambazo zipo ni hizo mbili tu.
Sawa Profesa, lakini kama bodi pia kuna malipo yanayotoka kwa wazalishaji wa sukari kuja kwenu pia.
Kuna kodi za ongezeko la thamani, unasema
Kuna malipo ambayo yanatoka kwa wanaoingiza sukari nchini yanayokwenda bodi ya sukari.
ndio nimekuambia ni levy ambayo ni $7 kwa tani moja. Sasa shilingi 20,000 kwa tani moja ni senti ngapi kwa kilo?
Okay, sawa
Ni pesa ndogo sana, na ile ni kwa ajili ya sukari inayotoka nje ya nchi tu, sio sukari inayozalishwa ndani.
sawa
Nimekwambia sukari inayozalishwa ndani haina tozo yoyote.
sawa. Sasa point inakuja hivi kwamba kulikuwa na hizo tozo zinaweza zikawa kama zilivyo, lakini bei zikapanda kwa sababu nyingine. Lakini moja kati ya namna ambayo huyu mtaalam kutoka UN alishauri ni unapotaka kwenda kuintervene kwenye market, uende ukadili na hizi tozo, kodi na ushuru, kama ambavyo Zanzibar wamefanya siku 10 zilizopita, wakaondoa VAT ili kufanya sukari kidogo zikae vizuri mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa nini sisi tulienda kwenye bei kabla ya kwenda kuangalia au kuziangalia hizi malipo ambazo wazalishaji na wanaoagiza sukari wanalipa kwa serikali ili kuweka bei zishuke kidogo?
Hicho unachokiongea David, hicho unachokiongea ndicho kilichofanyika bara. Nimekuambia serikali imefuta import duty ambayo ni ushuru wa forodha ni zero kutoka 35%, lakini imefuta 18% ya ushuru wa ongezeko la thamani. Sasa hicho unachokiongea Zanzibar ndicho kilichofanyika huku, lakini si uliona bei pamoja na kufutwa kwa ushuru huo, Bado bei zilikwenda mpaka 6,000, 3,000, ndio tukaanza kuzishusha.
Sasa
Kwa hiyo hilo swala huwezi kukwepa kusema kwamba ulikuwa ni swala la uadilifu zaidi kwenye biashara kuliko kupandisha bei.
Sasa
So, sababu kubwa iliyosababisha bei kupanda si kwa sababu ya hizo tozo kama ambavyo umekuwa ukifikiria. Kilichopandisha bei ni kwa sababu kulikuwa na upungufu mkubwa. Kwa hiyo ikasababisha wafanyabiashara wasio waaminifu wakawa wanataka kupata faida kubwa kuliko ilivyo kwa kawaida. Nikupe tu mfano. Kwa mfano, gharama za uzalishaji wa kiwandani au tuseme bei ya kiwandani zilikuwa kwenye shilingi 2,500 mpaka hivi tunavyoongea. Baada ya haya matatizo kutokea, inakuwaje? Baada ya haya matatizo kutokea, inakuwaje mtu anakwenda kuuza sukari shilingi 6,000 wakati siku za nyuma bei zilikuwa 2,280 na kitu mpaka 2,500? Sukari zilikuwa zinauzwa shilingi 2,700, 2,800 kwa kilo. Unaweza ukaona tofauti hiyo, na kama ishu ingekuwa ni tozo, basi hata kipindi hicho kwa bei za kiwandani zilipokuwa shilingi 2,300, 2,280, sukari isingeweza kuuzwa kwa shilingi 2,700, 2,800 kwa kilo. Basi tungetegemea ingekuwa kwenye 4,000 na kitu. Kwa hiyo hakuna justification ya kusema kwamba tozo ndizo zinazopandisha bei.
Profesa Profesa, hapo kunaweza kukawa na shida kidogo, kwa maana sio tozo zinazopandisha bei ya sukari, lakini
Kwa namna ulivyo frame swali lako, umesema kwamba tozo zinaweza zikawa ndizo zinazosababisha kupandisha bei ya sukari.
aha,
Ndio sababu nilikuwa najibu.
okay.
Unless labda kama utareframe swali lako vizuri ili nisitoke nje ya kile ambacho kinatarajiwa wasikilizaji kukisikia.
Katika msingi mzima ni kufahamu malipo yanayotoka kwa hawa wazalishaji aidha wa ndani au hawa wanaochukua sukari kutoka nje, wanalipa kiasi gani kwa serikali. Nikasema kwamba iwe tungependa kufahamu iwe ni tozo, iwe ni ushuru, iwe ni ada au ni kodi.
Hilo sio swali linaloweza naomba unielewe David, hilo ni swali ambalo siwezi kulijibu mimi kwa sababu mimi si na hizo fedha, lakini hizo fedha zinatozwa kwa maana ya import duty ambayo serikali mwaka huu imefuta, haikutozwa hata senti 5. Inatoa kodi za VAT ambayo serikali haikuchukua hata senti 5. Sasa hapo unataka nijibuje? Kwa sababu ndo kodi ambazo zipo ni hizo mbili tu.
Sawa Profesa, lakini kama bodi pia kuna malipo yanayotoka kwa wazalishaji wa sukari kuja kwenu pia.
Kuna kodi za ongezeko la thamani, unasema
Kuna malipo ambayo yanatoka kwa wanaoingiza sukari nchini yanayokwenda bodi ya sukari.
ndio nimekuambia ni levy ambayo ni $7 kwa tani moja. Sasa shilingi 20,000 kwa tani moja ni senti ngapi kwa kilo?
Okay, sawa
Ni pesa ndogo sana, na hiyo ni kwa ajili ya sukari inayotoka nje ya nchi tu, sio sukari inayozalishwa ndani.
sawa
Nimekwambia sukari inayozalishwa ndani haina tozo yoyote.
sawa. Sasa point inakuja hivi kwamba kulikuwa na hizo tozo zinaweza zikawa kama zilivyo, lakini bei zikapanda kwa sababu nyingine. Lakini moja kati ya namna ambayo huyu mtaalam kutoka UN alishauri ni unapotaka kwenda kuintervene kwenye market, uende ukadili na hizi tozo, kodi na ushuru, kama ambavyo Zanzibar wamefanya siku 10 zilizopita, wakaondoa VAT ili kufanya sukari kidogo zikae vizuri mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa nini sisi tulienda kwenye bei kabla ya kwenda kuangalia au kuziangalia hizi malipo ambazo wazalishaji na wanaoagiza sukari wanalipa kwa serikali ili kuweka bei zishuke kidogo?
Hicho unachokiongea David, hicho unachokiongea ndicho kilichofanyika bara. Nimekuambia serikali imefuta import duty ambayo ni ushuru wa forodha ni zero kutoka 35%, lakini imefuta 18% ya ushuru wa ongezeko la thamani. Sasa hicho unachokiongea Zanzibar ndicho kilichofanyika huku, lakini si uliona bei pamoja na kufutwa kwa ushuru huo bado bei zilikwenda mpaka 6,000, 3,000, ndio tukaanza kuzishusha.
Sasa
Kwa hiyo hilo swala huwezi kukwepa kusema kwamba ulikuwa ni swala la uadilifu zaidi kwenye biashara kuliko mifumo ya kikodi, kwa sababu kodi kama imefutwa iko zero na bei bado wanapandisha kupeleka mpaka 6,000 na kitu. Huoni kwamba ni swala la uadilifu zaidi na si mifumo ya kodi?
Sasa Profesa, hapo ungenielezea kidogo kwamba wewe naomba neno wewe usichukulie tofauti, kwa maana nasema kwamba labda serikali imeshusha kodi leo, lakini mimi niliagiza sukari tangu juzi ambayo haikuwa katika hiyo msamaha wa kodi uliotokea. Hauoni kwamba ukienda kwenye bei kule utakuwa umeniuza, sababu mzigo huu ni ule mzigo uliopita wakati tozo na kodi na nini zilikuwepo?
Kwa nini unalazimisha kusema kwamba ile imetozwa tozo wakati nimesema haina tozo, haina kodi yoyote? Sukari yote iliyoingia hakuna iliyotozwa kodi.
Swali langu
Sukari yote kuanzia mwanzo iliyoingia Ni zero tariff. Yaani haijatozwa kodi yoyote na serikali. Serikali imeacha za kodi yake ili iweze kumnufaisha mwananchi, na sababu moja ni kubwa ni hii. Baada ya kuwa tumetoka kwenye COVID, tulivyokuwa kwenye COVID, nchi ambazo ni wauzaji wakubwa wa sukari walikuwa kwenye lockdown kwa miaka miwili.
Naam.
Kwa zile sukari ambazo zilikuwepo kwenye soko la dunia ambazo zilikuwa zinapatikana kwa bei ndogo sana. Kumbuka tulikuwa tunaagiza sukari kutoka soko la dunia kuileta Dar es Salaam kwa dola 380, dola 420. Lakini sasa hivi unaipata kwa dola 800, 850, na kuna kipindi mwaka jana ilikwenda mpaka dola 1150. Kwa hiyo ongezeko lile ni kubwa kwa sababu upatikanaji wa sukari kwenye soko la dunia ulipungua sana, stock zile zilishuka. Kwa hiyo ni market force ndizo zilizosukuma bei ya sukari kwenda juu. Sasa hivi tunaanza kurecover, ndio zimeshuka kidogo, ziko kwenye dola 800, 820, dola 100, ukibahatika sana utapata chini dola 780.
Kwa hiyo sawa, Profesa, unataka kusema kwamba
Ndio bado ziko mara mbili ya bei iliyokuwepo siku za nyuma.
Profesa
Sasa hivyo baada ya kuingiza sukari hiyo iliyopatikana kwa bei hizo, serikali ndio ikaona ili wananchi wake waweze kupata sukari hiyo kwa bei inayohimilika, ikaachia zile kodi zake mbili ambazo nimeshazisema. Kwa hiyo hakuna siku ambako sukari imeingia ikatozwa kodi hizo.
Kwa hiyo Profesa, unataka kusema kwamba hizo tozo na kodi ziliondolewa wakati wa COVID ili kuhakikisha sukari inaingia nchini?
Kwa nini unanirudisha kwenye COVID na mimi siko kwenye kipindi cha COVID?
Okay.
Ni miaka miwili iliyopita. Ongelea mwaka huu, si ndio? Au tunaongelea kipindi hiki?
Tunaongelea mwaka huu, kwa hiyo tungependa kufahamu labda tozo na kodi ziliondolewa lini?
Zimeondolewa tulipoanza kuingiza sukari ya kutoka nje, ambao ni mwezi wa pili mwanzo katikati.
Sawa, ndio swali langu lilikuwa hivi, tozo na hizo kodi ziliondolewa mwezi wa pili, lakini inawezekana kuna mwagizaji sukari aliagiza mwezi wa kwanza, ambayo hii haikuacha kulipa hizo tozo na kodi.
Na baada ya kuilipa wapi? Angeilipa vipi wakati hajaingiza sukari? Kwa sababu hiyo kodi zinalipwa baada ya kuingiza sukari, anapoingiza bandarini, sio wakati anapoza. Kwa hiyo usichanganye hivi vitu. Anapoagiza hiyo sukari halipii kodi yoyote, yeye anafanya manunuzi. Kwa hiyo inaanza kuchajiwa pale inapofika bandari ya Dar es Salaam hapa, anapotaka kuitoa, ambao ndio mwezi wa pili, na ndo kabla kilo hata moja haijaingia nchini, serikali ilishatoa maelekezo ya kufuta hizo kodi na zikawa zimeshafutwa tayari.
Sasa
Kwa hiyo ndani ya kwanza inaingia, zimeingia bila kodi yoyote.
yeah, sasa hapo bado kuna issue hii Profesa, nafikiri naweza nikaelezea vizuri zaidi kwa namna hii, kwa maana ya kwamba vibali vya kuagiza sukari sidhani kama vimeanza kutoka mwezi wa pili, inawezekana ni kabla ya hapo.
Mimi nafikiri kuna kitu hatuelewani. Inawezekana ikawa labda hatujaelewana kwenye mfumo wa kodi unavyofanya kazi, au labda kuna tatizo liko somewhere, labda mimi sijaelewa.
Okay.
Mimi yani uhalisia uko hivi David. Mtu anapoagiza sukari anaiingiza mpaka Dar es Salaam. Ikishafika Dar es Salaam ndo kodi zinalipwa. Sasa hiyo sukari kuanzia inaingia, kuagiza sio kwamba umeingiza, kuagiza unafanya manunuzi, kuna muda wa usafirishaji wa hiyo sukari mpaka inapofika hapa, inapokuwa bandarini ndio unafanya taratibu za kulipia kodi hizo ili uweze kuitoa.
Sawa sawa Profesa. Mimi ni kushukuru kwa wakati huu, alafu tusikie mawazo kidogo kutoka kwa Mwaitenda, Ahobokile Mwaitenda ambaye huyu ni mshauri wa fedha na kodi. Hebu tupate kidogo kusikia kutoka kwake mawazo yake kuhusu swala hili la sukari, alafu tutarudi kwako Profesa. Mwaitenda, karibu tafadhali.
Asante moderator, habari za jioni.
Salama kabisa, karibu.
Ya, asante. Nimekuwa nikisikiliza mjadala, kwa hiyo sijajua specifically unataka nichangie maeneo gani, lakini ninge labda unless kama uko specific nasikika?
Well, specifically ni kwamba unaona tatizo hili la sukari, uhaba wa sukari unaoendelea, unafikiri umechangiwa na kitu gani hasa? Na wewe ni mtaalamu wa masuala hayo, masuala ya finance, masuala ya fedha, masuala ya kodi. Tungepata hata the learnings ulizozipata katika janga hili baada ya kuliangalia kwa hii miezi kadhaa hapa.
Yeah, ili kupata context nzuri ya hili janga ni vizuri kujua historia kidogo ya uzalishaji wa sukari hapa nchini. Na ukipitia andiko Ukipitia andiko la
Mwaitenda umepotea.
University paper yake ambayo ameita ni Politics of Land Sugar Cane Industry in Tanzania, Case Study of Kilombero Sugar. Kwenye hiyo paper amejaribu kuelezea historia kuanzia miaka 1920 wakati wa ukoloni ambapo uzalishaji wa sukari ulikuwa unafanyika kwenye mabonde ya Kilombero, na akaenda kuelezea serikali ilivyokuja kuanzisha commercial farms miaka ya 60, 60, 61, ambapo viwanda vya kwanza kabisa ilikuwa cha Mtibwa pamoja na cha Kilombero ambacho miaka hiyo kilikuwa inaitwa Ruembe. Baadaye amekuja viwanda umekuja kwa yani kwa kwamba Kilombero, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, hiki cha Bagamoyo, pamoja na TPC Tanganyika Packaging Company kile cha kule Moshi, na akaelezea kwamba anaita ni institutional and legal framework ndizo zimechangia hasa hasa changamoto hii ya upatikanaji wa sukari, kwa sababu ameelezea kipindi hicho hivi viwanda vilivyokuwa chini ya serikali vilikuwa chini ya SUDECO mwaka 74 ilivyoundwa, ambapo walikuwa wanasimamia mambo ya importation na exportation ya sukari. Then baadaye mkuja mpaka kuanzishwa kwa hii bodi ya sukari kwa sheria ya the Sugar Industry Act ya mwaka 2001 ambayo ndio imeanzisha bodi ya sukari nchini na majukumu yake. Sasa katika hiyo institutional legal framework anajaribu kuelezea the politics around upatikanaji wa sukari nchini kwamba inakumbwa na both kuna business aspect na politics aspect katika upatikanaji wake. Akaelezea kwamba kwa mfano the business aspect, mambo kama ya upatikanaji au competition ya cheap sugar kutoka nje, sijui technology pia, pia akaja kwenye urasimu, institutional framework ya urasimu wa serikali kwenye kupitia vyombo vyake, hasa bodi ya sukari au inakwama wapi kwenye kuweka
Mwaitenda, ungetuelezea kidogo kwa undani hapo kwenye urasimu wa bodi ya sukari, maana profesa anakusikiliza hapa.
demand. Okay. According to this paper anazungumzia kwamba sukari inajua kabisa capacity za hawa wazalishaji wa sukari. Kwa mfano ukiwajumlisha wote kwa pamoja mpaka mwaka jana walikuwa na uwezo wa karibu tani 367,000, wakati nadhani demand ameizungumzia hapo profesa kwamba ilifika karibu 460,000. Kwa hiyo anasema wao kwa kujua walitakiwa wafanye ya kwamba kila kota wanapokuwa wanazalisha zile data ambazo wanapewa na hivi viwanda wanazitumiaje tumiaje kufocus importation iweje, na pia kitendo cha kuwatumia tena wazalishaji hao hao, maana viwanda vinapewa tena hizo kota za kuimport wao wenyewe. Sasa it is obvious kwamba wanakuwa na mbinu nyingi za kibiashara. Kwa mfano labda unakuta kiwanda labda kina sister company labda Zambia au South Africa, kitaweza kusema kina shida ya uzalishaji, and then kikapata tumia ile kota yake ya importation, kikaleta kidogo kidogo. Kwa mfano akatoa mfano kwamba ni nadhani ni Bakhresa tu ambaye alipewa tani 30,000 zote zikawekwa kwenye meli moja zikawa zinaletwa, lakini hawa wengine unakuta labda anaangalia kwanza analeta tani 5,000, analeta tani 7,000, analeta tani 15,000, yani ile kota aliyopewa hata imiliki hata inani yote kwa wakati mmoja kwa sababu moja au nyingine. Lakini in between ni kwamba ni business inafanyika kwa maana kwamba either anaichukua kwa sister company au sehemu ambayo it's more cheaper kuliko kwenye production cost. Kwa hiyo akajaribu kuweka kwamba pia kwa nini inashindwa kama bodi ya sukari kwenye distribution aspect. Kwa mfano nchini hapa unakuta mzalishaji mmoja ameweka zone za uzalishaji, usambazaji. Labda sukari tuchukulie inazalishwa Kagera, lakini agent yuko Mwanza au yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo yule agent sukari itafika Mwanza kwanza, alafu ndio irudi kuuzwa Kagera. Sasa matokeo yake sukari ya kutoka Uganda ambayo iko mpakani na Kagera kuliko sukari inayozalishwa kiwanda cha Kagera hapo hapo. Kwa hiyo ndio lazima anazungumzia kwamba sera ambazo wameziweka kuhusiana na control distribution au ile value chain kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye item ya mwisho inapomfikia mlaji, sera zake za sukari zina hiyo changamoto.
Asante sana, asante sana Mwaikenda kwa wakati huu. Umeelezea vitu ambavyo nafikiri labda kama profesa angependa kureact kwenye hilo jambo, lakini pia nikumbushe tu kwamba kwenye swala zima hii pepa ambayo nimeitaja awali ya Jeni Mpapalika alisema kutokana na vitu mbalimbali basi imekuwa ikisababisha anasema in practice sometimes sugar is exported illegally to create artificial shortages. Ameandika hivyo huyu Jeni Mpapalika. Profesa, karibu uweze kureact hapo alafu tuendelee na mjadala.
Asante sana, asante sana Dennis. Mimi nafikiri kwanza ni pongeze Mwaitenda nafikiri kama nimepata jina lake.
Ni
kwa namna aliyofaa hiyo paper, na bahati nzuri mimi naifahamu. Lakini naomba tu aelewe kwamba kwenye legal framework bodi hai regulate nani usambazaji kama ambavyo amesema. Kwa hiyo hilo anatakiwa ajue kwamba hatui control distribution system. Lakini swala la kusema kwamba kuna ukanda huo na vile vile na yenyewe si sahihi, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba mtu kama uko kwa mfano Kagera, kiasi unachozalisha ukisema ukipeleke Mtwara au ukilete Dar es Salaam, it is an economical, kwa sababu kuna viwanda vingine viko maeneo haya. Kwa hiyo ule ukanda unaweza kuwa umetokea automatically kutokana na ile strategic location kiwanda mahali kilipo. Lakini kwenye upande wa distributors, sisi tunachofanya tunawamonitor na huwa tunashauriana na wazalishaji kuhakikisha kwamba kunakuwa na distributor eneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sukari ile inafika kwenye eneo yote karibu kwa bei ambazo zinahimilika. Isipokuwa inatokea kweli kuna changamoto, kuna baadhi ya maeneo ambayo hayana distributors wakubwa, na ndio sababu utaona serikali imekuwa ikitoa maelekezo sasa hivi na tumekwisha kuwaandikia tayari wazalishaji kuhakikisha kwamba sukari ile inakwenda kwa mawakala, kunakuwa na depot kwenye mikoa yote karibu, ili sukari ile iweze kufika kwa gharama nafuu ambazo zinahimilika kwa walaji, lakini iweze kupatikana vile vile kwa urahisi. Hilo limefanyika. Lakini swala la kwamba kuna viwanda ambavyo ni multinational kwa sababu vina ndugu zao labda nchi jirani, kwamba vinaweza vikawa vinakubaliana na ile nchi jirani kwamba yenyewe iingize sukari kwenye nchi yetu kwa ajili ya hiyo, nafikiri ni swala la tulielewe vizuri. Kwenye concept ya biashara hicho kitu hakipo, kwa sababu kumbuka, hawa watendaji wanapewa KPIs ambazo wanapimwa ufanisi wa utendaji wao. Sasa ikani wewe ukawa unashindwa kuperform kwa sababu unajua kuna sister company jirani kwamba ndio italeta sukari kuingiza nchini. Kimsingi wewe ile itakuondoa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo hilo halipo na tumekuwa tukilisimamia kuhakikisha kwamba halitokei. Na kuna maneno mengi huwa yanasemwa, lakini nafikiri ni kutokuelewa structure za zile biashara namna zinavyofanyika, kwa sababu hawa wote wanashindana, ni sister company sawa, lakini kila kiwanda kinapimwa kwa ufanisi wake. Kisipo deliver, kuna shareholders watadai na watamwajibisha yule mkurugenzi.
Sawa Profesa. Sawa Profesa, maana mjadala huu kwa kweli unakwenda vizuri, na kwa sababu kama umesikia baadhi ya wazungumzaji hapo walikuwa na maswali kwako. Mwaikenda ulitaka kureact hapo?
Lakini nitaka pia kumshirikisha profesa discussion ambayo tuliwahi kufanya na Balozi Ami Mpungwe ambaye ni board chairman wa Kilombero Sugar. In fact ilikuwa kwenye nadhani na issues kwamba mojawapo ya changamoto ambazo wanazipata pia kufanya expansion hizo wameenda kwenye Kilombero 2 au 3 nadhani, wanakuwa wanapata urasimu mkubwa sana, kwa sababu nilimuuliza swali hili kwamba which is cheaper kwa Kilombero Sugar kuimport sugar badala ya kuzalisha, kwa sababu ukizalisha unataka upate raw material, utaikaa cost, kuna mambo ya weather. Kwa hiyo kipi kinakuwa bora kwako, ukaagiza au ukazalisha? Akasema wao katika expansion ambayo wanatoka kwenye tani 130,000 wanataka wapeleke tani 271,000, wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana kupata hivyo au niseme urasimu kutoka serikalini kuwawezesha kwenda kwenye hizo tani 271,000, sababu ya kwamba serikali inaogopa is it monopoly au oligopoly, kwa sababu kumbuka wazalishaji wako wangapi? Wako watano. Sasa labda profesa angetusaidia kwa nini pale ambapo viwanda vinakuwa na uwezo wa kuongeza uzalishaji bado vinapata urasimu kutoka serikalini. Labda tusaidie hapo, na Balozi Ami Mpungwe ndiye ambaye aliwakilisha hivi. Asante.
Profesa, karibu.
Na nafikiri Mwaitemba yeye ameelezea alichoongea na Ami Mpungwe kwamba kuna urasimu serikalini, lakini hicho sidhani kama ni kweli, kwa sababu ungekuwa kuna urasimu hicho kiwanda kisingejengwa. Kumbuka kuna stake ya 25% ya shareholders ya shares au tuseme nini tunaita ni hisa. Kwa hiyo ninachofahamu ili uweze kufanya upanuzi au kufanya any new investment au kunataka kufanya expansion, ni lazima shareholders wote mkubaliane, na sidhani kama ni swala la serikali, isipokuwa ni swala la urasimu wa shareholders, kama utaita urasimu, kwa sababu ni lazima shareholders wote mkae pamoja, kubaliane, kisha kubaliana ndio mna inject tena mitaji yenu ndio mnaendelea. Lakini swala la kusema kwamba serikali ndio ilikwamisha au ina urasimu, hilo sidhani kama ni sahihi.
Okay.
Hilo nafikiri linatakiwa likae vizuri kwenye rekodi. Ni issue ya wafanyabiashara wote, mnapokuwa pamoja, kama ni kitu mna share, ni lazima mfikie nafikiri makubaliano ambayo yatakuwa na fair deal kwa kila mmoja, na si swala tu la mtu mmoja kuamua kusema tunakwenda hivi basi mkaamua kwenda. No, ni lazima kila mmoja ahakikishe kwamba maslahi yake yamezingatiwa, then mnakishakubaliana mtakwenda. Lakini ninavyofahamu mimi, swala la expansion ya Kilombero imekwenda very smooth, na ndio sababu unaona sasa hivi ujenzi wa ile K4 unaendelea, ni kwa sababu wale shareholders wote walikubaliana, waliridhiana na wamekubaliana kuweka mitaji yao ili waweze kuendelea na upanuzi huo. Lakini kwa sababu yeye amemrefer mtu na amemsaiti aliongea naye, kwa kweli siwezi kuingia sana kwenye maongezi walioongea nao, labda kuna maelezo ya ziada ambayo yanaweza akawekwa ambayo labda hakuweza kuyatoa hapa.
Sawa. Asante Profesa. Mimi ningepiga swali lingine afu waliozungumza hapa watauliza maswali yao akiwemo Maitenda, kama utakuwa na maswali zaidi unaweza ukasubiri kidogo, Profesa atuelezee kitu alafu tutauliza maswali alafu tutafungua sasa dirisha kwa ajili ya wanaosikiliza nao waje kuuliza maswali. Lakini kwanza ningesoma maoni ambayo tuliwahi kuyapata katika mitandao yetu ya kijamii. Jamaa mmoja amesema ukiwa mpakani kama Tunduma, then wewe unasikia bei za sukari unabaki kushangaa kwa nini nchi yetu iko hivi. Lakini ili hapa amezungumzia masuala ya bei kwamba kule mipakani bei zake ziko tofauti kidogo. Sasa na pia ukisikiliza maelezo ya Bashe ya hivi karibuni unaweza ukaona kwamba shida kubwa ipo katika bei zaidi, kwamba hawa wana bei zao wanataka kuuza, lakini pia serikali imeweka bei zake ambayo inataka bei elekezi ambayo wanataka wauzaji waweze kuzitumia. Ndio imekuwa shida hiyo mpaka kusababisha masuala mengine haya ambayo tunayaona. Lakini pia katika kauli ya Bashe alisema kwamba kwa ugomvi huo, I mean, ile misunderstanding ya bei, akasema kama hawataki kuzalisha sukari basi waache. Sasa tujiulize swala hili Profesa, tusaidie hapa. Kama ikitokea kwamba hawa wafanyabiashara hawa wafanyabiashara wa sukari, wazalishaji wa sukari, wanao import sukari na I mean, tuzungumzie viwanda zaidi vinavyozalisha sukari vikaamua kuacha kufanya uzalishaji wa sukari, hivi hali unaiona itakuwaje? Au serikali imejipangeje kama hii, au bodi imejipangeje kwenye kukabiliana na tatizo hilo? Maana Bashe aliongea kidogo katika hali ambayo tukaona inaweza ikawa shida hapa.
Kwanza naomba niweke vizuri, waziri hajasema kwamba viwanda viache kuzalisha sukari, na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kumbuka hizo ni huge investment ambazo zimewekezwa. Alichosema ni kwamba viwanda vifanye responsible business practices ili viendelee kulindwa. Hicho ndio ninachokumbuka leo, ndio msingi wa yote hayo nayosema. Lakini nirudi kwenye swala kwamba kwa nini unafikiri kwamba sukari ya nchi jirani labda kama Zambia ambayo umeitolea mfano kwamba inaonekana ukiwa pale mpakani inakuwa ni rahisi kuliko huku. Kwanza kulikuwa kuna sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, miaka mitatu ya nyuma ile fedha ya Zanzibar, ya Zambia sorry, ilikuwa haina ulinganifu mzuri na fedha yetu. Kwa maana kwamba ilikuwa ukichukua zile currency ukizilinganisha zilikuwa hazina uwiano ambao unalingana, lakini walifanya currency devaluation miaka mitatu iliyopita. Utaona hilo tatizo sasa hivi haipo. Bei ya Zambia hisi sukari kwa miaka miwili iliyopita ilikuwa inalingana, na ndio sababu huwezi kuona sukari tena ikitoka Zambia kuingia Tanzania bara. Hiyo ni moja. Lakini tatizo lingine, sukari nyingi ambayo kuna kipindi ulikuwa ukiona inaingia, kumbuka sukari inayoingia kutoka nje lazima ipate vibali vyote vya nchini. Ni sukari ambayo ilikuwa haingii, inaingia kwa kutokufuata utaratibu ambao ni fomu, inakuja bila kulipiwa kodi zinazostahili. Kwa hiyo ikishaingia katika mfumo huo utakuta ni sukari lazima itauzwa kwa bei ya chini sana, kwa sababu kuna gharama zingine ambazo imekwepa. Kwa hiyo lakini ukiona sasa baada ya devaluation ya currency ya Zambia ilipofanyika na ukilinganisha kuja kwenye uwiano kulingana na fedha yetu, hiyo tatizo sasa hivi huwezi kuiona. Huwezi kuona sukari ya Zambia inaingia kwetu. Tatizo lilikuwa limebaki kidogo kwa upande wa mpaka wa Malawi na sisi, ndio ile ya Malawi kidogo ilikuwa bado inaingia, na ulikuwa unaweza ukashangaa mwaka mmoja pita, kwa mfano ungeenda ule mpaka wa Zambia na Tanzania, ungeweza kuikuta sukari ya kutoka Malawi na sio sukari ya kutoka Zambia, kwa sababu ambazo nimezielezea.
Sawa sawa Profesa. Tunashukuru sana kwa majibu mazuri hayo unayotoa. Kulikuwa na maswali pia kutoka back channel. Kuna swali limekuja hapa, nasema kutokana na uhaba wa malighafi ya sukari anayopata kwenye uzalishaji wa bidhaa kwenye kiwanda chake, hatua gani anazochukua ili kutohamishia mzigo wa gharama kwa wateja?
Hili swali nafikiri lilienda kwa wazalishaji moja kwa moja.
Levi, umeniuliza mimi hilo swali, umemuuliza nani?
Lakini swali hili moja kwa moja anasema kwamba nasema kama mdau muhimu kwenye sekta ya uchakataji wa bidhaa ya sukari, ni mambo gani serikali yalipaswa kufanya ili na serikali ili kuweka
Miaka mitatu ya nyuma ile fedha ya Zanzibar, ya Zambia sorry, ilikuwa haina ulinganifu mzuri na fedha yetu. Kwa hiyo kwa maana kwamba ilikuwa ukichukua zile currency ukizilinganisha zilikuwa hazina uwiano ambao unalingana, lakini walifanya currency devaluation miaka mitatu iliyopita. Utaona hilo tatizo sasa hivi halipo. Bei ya Zambia hizi sukari kwa miaka miwili iliyopita ilikuwa inalingana, na ndio sababu ulikuwa huwezi kuona sukari tena ikitoka Zambia kuingia Tanzania bara. Hiyo ni moja. Lakini tatizo lingine, sukari nyingi ambayo kuna kipindi ulikuwa ukiona inaingia. Kumbuka sukari inayoingia kutoka nje lazima ipate vibali vyote vya nchi. Ni sukari ambayo ilikuwa haingii, inaingia kwa kutokufuata utaratibu ambao ni fomu, inakuja bila kulipiwa kodi zinazostahili. Kwa hiyo ikishaingia katika mfumo huo utakuta ni sukari lazima itauzwa kwa bei ya chini sana, kwa sababu kuna gharama zingine ambazo imekwepa. Kwa hiyo lakini ukiona sasa baada ya devaluation ya currency ya Zambia ilipofanyika na ukilinganisha kuja kwenye uwiano kulingana na fedha yetu, hiyo tatizo sasa hivi huwezi kuiona. Huwezi kuona sukari ya Zambia inaingia kwetu. Tatizo lilikuwa limebaki kidogo kwa upande wa mpaka wa Malawi na sisi, ndo ile ya Malawi kidogo ilikuwa bado inaingia, na ulikuwa unaweza ukashangaa mwaka mmoja pita, kwa mfano ungeenda ule mpaka wa Zambia na Tanzania, ungeweza kuikuta sukari ya kutoka Malawi na sio sukari ya kutoka Zambia, kwa sababu ambazo nimezielezea.
Sawa sawa Profesa. Tunashukuru sana kwa majibu mazuri hayo unayotoa. Kulikuwa na maswali pia kutoka back channel. Kuna swali limekuja hapa, nasema kutokana na uhaba wa malighafi ya sukari anayopata kwenye uzalishaji wa bidhaa kwenye kiwanda chake, hatua gani anazochukua ili kutohamishia mzigo wa gharama kwa wateja? Hili swali nafikiri lilienda kwa wazalishaji moja kwa moja.
Levi, umeniuliza mimi hilo swali, umemuuliza nani?
Lakini swali hili moja kwa moja anasema kwamba nasema kama mdau muhimu kwenye sekta ya uchakataji wa bidhaa ya sukari, ni mambo gani serikali yalipaswa kufanya ili na serikali ili kuweka mambo sawa na hayawi hadi yani hayafanywi na serikali mpaka kusababisha hali hii kutokea. Mambo gani ambayo serikali ilipaswa kuyafanya lakini haijayafanya mpaka imesababisha hali hii kutokea
Alipi?
ya huu uhaba? Ili swali kutoka back channel.
No, swala la uhaba, naomba labda nirudi kidogo nyuma David nielezee. Mimi nafikiri watu wanachanganya sana. Hatua zimechukuliwa kikamilifu na serikali. Kwanza tulipata taarifa ya TMA immediately, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari, tukachukua hatua ya kufanya tathmini kuweza kujua ni kiasi gani kinahitajika.
Sawa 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 Profesa. Tungeomba kujua jambo hili dogo kabla ya kuuliza maswali kutoka kwa wazungumzaji wengine. Swali hili ni kwamba kumekuwa na bado watu wakipandisha bei kwa kiasi kikubwa. Je, wananchi wanapokumbana na tatizo hili wachukue hatua gani? Au kama ni kuripoti, wanaripoti wapi kuhusu kuuziwa sukari kwa bei hiyo, kama ambavyo huyu mwenyekiti wa walaji amesema inafika mpaka 5500, lakini sasa hivi amesema imekaa vizuri, lakini bado tunajua kuna baadhi ya maeneo sukari zinakuwa hivyo mpaka watu wengine wanaisha kukamatwa sasa hivi.
Uko sahihi kabisa. Ni kweli kwamba sukari zilikuwa zimepanda sana na sasa hivi zimeshuka na zinaendelea kushuka kwa sababu zinaendelea kurudi kwenye bei zake za kawaida.
Sasa mtu akiuziwa kwa bei kubwa afanyeje?
Sasa kwa wale ambao tunafahamu kwamba kuna ambao bado wanaendelea kuuza kwa bei kubwa, na hao tumeendelea kufanya operation kila tunapopata taarifa.
kwa kushirikiana na mamlaka za mkoa na mamlaka za wilaya. Yaani hapa kinachotakiwa kujua ni kwamba kwenye mikoa yetu, mamlaka za mikoa na kwenye halmashauri zote zina vitengo vya biashara, maafisa biashara, mamlaka za mkoa kwa maana ya secretariat za mikoa, wote wanalijua swala hili na wanashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wanasimamia bei elekezi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wananchi wanapopata tatizo kama hili, watoe taarifa kwenye hizo mamlaka, kwa maafisa biashara, kwa wakuu wa wilaya, kwa wakuu wa mikoa, kwa marasi, wote wanalijua swala hili na wamekuwa wakilifanyia kazi kwa nguvu zote, na ndio sababu utaona tumeweza kufanikiwa kwa muda mfupi kuhakikisha kwamba bei zinarudi kwa wakati wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Otherwise ilikuwa ni ngumu sana kutatua tatizo hili bodi kama bodi pekee kama ingeachiwa mzigo huu.
Asante Profesa. Ningerudi kwa Mulokozi kabla sijamruhusu Selasi aweze kuongea hapa, nitampa swali lake. Lakini Mulokozi, sasa swali hili linakuja kwako wewe, kutokana wewe unafanya uzalishaji wa bidhaa ambazo zinahitaji sukari. Sasa unapopata huu ugumu wa kupata hii malighafi ya sukari, kupata sukari kwa ujumla au kupata sukari kwa bei kubwa, unachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hauhamishi mzigo huo unaokumbana nao kwenye kupata sukari kwa wateja wako, maana unauza bidhaa hapo. David, karibu.
Yes, na kupata nilikuwa nimepata changamoto kidogo, lakini sasa na kupata moja kwa moja.
Karibu.
Kwa kweli kwa upande wetu sisi hiyo ni changamoto na tunajitahidi kwa namna tunavyoweza kuwa na stock ya kutosha ya muda kidogo, na pia tumeshajua miezi ile ambayo kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa na stock au kutafuta njia mbadala. Kwa mfano kama sasa hivi kuna wengine wanatumia sukari mbadala, kwa mfano kama hapa Manyara watu wanatengeneza wanapata yani ile sweet na moja kwa moja kutoka kwenye miwa. Kwa hiyo kunapotokea changamoto ya sukari, kuna bidhaa nyingine zinatumia tu liquid ya kutoka moja kwa moja kwenye miwa ambayo inakuwa imekamuliwa, yani ile process ya kutengeneza sukari kama sukari guru. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwa baadhi ya wazalishaji ili kuendelea na process za uzalishaji, especially wale wanaotengeneza opaque wines kama hizo zinatokana na banana au na mvinyo mwingine wa namna hiyo ambao wenyewe unahitaji tu sweet na sio moja kwa moja kama sukari. Kwa hiyo wamekuwa wakijipanga watu kwa namna hiyo, ndio.
Kwa hiyo na wewe umejipanga namna hiyo, maana yake mteja wako anaenda kununua bidhaa yako haathiriwi moja kwa moja na hizi disturbances ambazo unazipata huku.
Ndio. Lakini kwa upande sasa wa sisi ambao tuko moja kwa moja kwenye spirit, ambao sasa malighafi zetu hazitokani na haitokani na sukari ya moja kwa moja, ila ni malighafi inayobaki ile kutokana na sukari, process ya sukari hiyo molasses. Kwa hiyo kwa moja kwa moja huwa tunajua miezi ambayo huwa viwanda vya ndani vinafungwa, basi tunakuwa tumeshatoa oda kwenye viwanda vya nje na tunaingiza spirit kutoka huko nje kwa kipindi hicho, ambao kikweli inatugharimu gharama kubwa na kodi inaongezeka. Sasa kwa hiyo kwa kipindi hicho tu inabidi upunguze sehemu kubwa ya faida yako, au saa nyingine hata usipate faida kabisa. Cha msingi tu uweze kulinda soko lako kwa kipindi hicho cha mpito.
Sawa. Sasa kama wewe ni mdau, maanake una consume sugar kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu ya bidhaa unazoziuza au kuzalisha. Unahisi sasa mambo gani serikali ilipaswa kuyafanya lakini haiyafanyi na kusababisha hali hii kutokea au kukuta wewe?
Okay, mimi nilikuwa nadhani labda moja kwa moja sasa wazalishaji especially wale wenye viwanda wawe na special window ya sukari ya kutumia wao, kwa sababu kuweka sukari moja kwa moja, sukari ya watumiaji wa kawaida wa nyumbani, ukiweka moja kwa moja sukari hiyo hiyo inunuliwe na watu wa viwandani, sababisha kwenye nchi kunatokea na scarcity ya sukari, kwa sababu viwanda vinatumia sukari nyingi zaidi na viwandani hawana, wanaweza kuweka projection leo, lakini ikiongezeka ina maana ataendelea kununua sukari tofauti na kile kiwango ambacho serikali imeweka projection. So nilikuwa nadhani kukiwa na special window ya serikali ya sukari kwa ajili ya viwanda na kukawa na special permit kwa wale consumers wa sukari ya viwanda, inaweza ikasaidia kupunguza hiyo scarcity ya sukari, especially kwa hii inayotumika nyumbani.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana. Sasa ningependa tusikie mawazo ya Saif Maalim Seif Selasi.
Mimi nafikiri Devi,
Naam,
ungeniruhusu kidogo niongee hoja moja kuhusu ya Mloki.
naam.
Nafikiri tutakuwa tumemjibia. Nikiiacha sasa hivi naweza nikaisahau kwa sababu hii kitu kimerudia tena mara ya pili.
Sawa. Unaweza ukareact kwa dakika 2 alafu tukaendelea.
Lakini naona ni vyema nikaisema sasa hivi. Ninachotaka kusema ni kwamba kwa faida ya David Mlokozi na wengine ni kwamba viwanda vyote vinavyotumia sukari Ya matumizi ya viwanda. Kama yeye ambaye ana kiwanda kinachohitaji matumizi ya sukari ya viwanda, nafikiri anachotakiwa ni kuja bodi aje afanye application ya kupewa kibali cha kuingiza sukari. Hiyo haina tatizo. Na mwaka huu tunapoongelea upungufu wa sukari, naomba niweke vizuri kwenye rekodi, hatuna upungufu wa sukari ya matumizi ya viwanda. Sukari iliyokuwa na upungufu ni hii tunayolisha nchini ambayo ni ya matumizi ya kawaida. Kwa hiyo Mlokozi kama ana tatizo la matumizi ya sukari ya viwanda, nafikiri yeye kwanza hata jina la kiwanda alichokitaja hatujawahi kukirejista kwetu. Kwa hiyo nadhani hayupo kwenye wale wahitaji wa sukari ya matumizi ya viwanda ambao tunamhudumia. Kwa hiyo nimkaribishe aje bodi, tutamrejista, tutamsajili, alafu tutampa utaratibu wa namna wa kuagiza hiyo sukari hiyo ili isiingie kwenye matatizo ya upungufu wa kukosa malighafi ya kuzalisha bidhaa zake.
Asante sana Profesa. Sasa ningependa kusikia mawazo ya Selasi, maana tumekuwa naye hapa na ni mmoja kati ya wazungumzaji, lakini kwa muda mrefu tumekuwa na discussion hii, yeye hakupata kuzungumza. Sasa Seif Maalim Seif Selasi ambaye ulikuwa ni mmoja kati ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 kupitia chama cha wakulima Tanzania, Alliance for African Farmers Party AAFP. Mimi ningependa kusikia kutoka kwako kama uliyekuwa mgombea wa urais, yani kama sasa hivi ndio ungekuwa kipindi cha uchaguzi, tukakuuliza wewe tatizo unaona ni nini, na kama unaenda kupata dola unakwenda kufanya nini kuhakikisha kwamba tatizo hili halitakuwepo, ukizingatia kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni swala linafahamika dunia nzima na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinafahamika. Je, ungefanyaje? Karibu sana Selasi.
Na shukuru sana JamiiForums. Nafikiri ninasikika vyema hapo.
Unasikika vyema kabisa, karibu.
Asante, na ningependa kwa taadhima kushukuru na kuyaheshimu maelezo pamoja na uchangiaji wote wa wachangiaji waliopita. Lakini na mimi bila shaka kwa kutumia muktadha huo huo wa kisiasa kwamba kweli 2020 nilikuwa ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha wakulima almaarufu. Na basically na nadhani kwamba kama ningechaguliwa pengine leo tusingekuwa na mjadala huu tena, wala mjadala wa ngano, wala mjadala wa chochote kile kinachohusiana na matumizi ya kila siku ya mwananchi. Na nafikiri niseme tu kwamba hili swala la sukari kuliangalia ni kwamba ni tatizo linalotokana na mfumo pamoja na sera za kiuongozi ambazo tumekuwa nazo toka tumepata uhuru. Kwa sababu tunakumbuka kwamba tumekuwa na matatizo haya ya sukari toka wakati tulipokuwa tunatumia siasa ya ujamaa, na nafikiri hichi ndio chimbuko cha matatizo yote haya. Kwa bahati nzuri, labda ni declare interest, mimi baba yangu alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa muda mrefu wa kiwanda cha sukari cha TPC. Kwa hivyo ninaelewa mambo ya sukari somehow tangu nikiwa mdogo. Na ilifika pahala hata tulipobadilisha sera baada ya kuingia rais wa awamu ya pili, Rais Ali Hassan Mwinyi, pengine pale tulikuwa tuna wakati mzuri zaidi kuachana na sera ya ujamaa, na hii ndio ingetupelekea pahala leo tungekuwa uwezo wa kuzalisha sukari ya kutosha. Watu kama wawekezaji wa ndani ambao wametokana na fursa zilizopo kama kina David Mulokozi hapa, kwanza nimpongeze kwa anayofanya, na bila shaka tungeweza kupata wazalishaji wengi katika sekta ya sukari, tukaliachia soko likawa huru na tukaondokana na haya mambo ya vibali vya sukari kutoka nje, tukaencourage. Kwa sababu ukiangalia mfano nchi kama Mauritius ni nchi ndogo sana, na nafikiri kwamba walianza kujikita katika sukari. Pengine profesa anaweza akawa ni msahihishaji mzuri pale nitakapoteleza, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa sukari, lakini ninaamini sukari ndio iliyojenga Mauritius, na hata sasa wamekuwa si wategemeaji sana wa sukari kama zao la kupeleka nje, wamekwenda mbali, wamekwenda katika uchumi wa viwanda zaidi. Sasa hii athari inayojitokeza imekuwa kwa kweli kana kwamba ni jambo ambalo ni artificial, ambalo tunaweza tukaliondosha, lakini kwa makusudi, kwa sababu yote ile linaonekana kwamba linakuwa. Tulifika pahala miaka nyuma, kuna waziri alipata kujiuzulu kwa swala hili la sukari. Leo hii tani tunazotaka zinazotosheleza ni takriban 500,000 plus kama alivyosema profesa, na tuna nakisi nafikiri ya kama tani 30,000. Tuna ardhi ya kutosha, vijana wengi hawana ajira, tumezungukwa na nchi ambazo tungeweza sisi ni kuwa ni sugar powerhouse ya East and Central Africa kutokana na rasilimali tulizonazo. Tuna miundo mizuri ya bahari, maziwa pamoja na barabara. Tumezungukwa na nchi ambazo hazina bahari. Kwa hivyo nadhani kwamba iko haja ya kubadilika na kubadilisha mfumo. Sababu nimalizie kwa kusema Mwalimu Nyerere alituambia ili tuendelee tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Sasa haya mawili, siasa safi na uongozi bora, ndio yanatupelekea kesho tutakuja kuwa na tatizo la ngano, na hatukose maelezo ya kufurahisha sisi nafsi zetu. Tumeambiwa hapa ngano ilipopanda, tukaambiwa vita vya Ukraine, wakati tuna ardhi ya kutosha.
ya kuweza kulima ngano na tukaweza tukauza pia nje tukapata fedha za kigeni. Watu kama kina Moloko walikuwa hawahitaji kutumia fedha ambazo wangetarajia kuendeleza uwekezaji zaidi, pengine pesa za kigeni wangenunua mashine zaidi na kufungua viwanda kila pahala, si Manyara tu, wangeenda kufungua mpaka kule Kagera, naye akaenda mpaka Shinyanga, akaenda Dar es Salaam. Kwa hivyo nadhani ni jaribu tu kusqueeze maelezo yangu yawe kama yamechochea fikra mbadala kwamba kwa nini na kitu gani kinatukwamisha na mpaka leo tuna matatizo haya yanajirejea.
Saif Maalim, Saif, ningependa nipate jambo hapo.
2025. Naam.
Kwa hiyo katika maelezo yako ni kwamba katika uzalishaji tusifikirie tu soko la ndani, wakati kuna hizi nyingine ambazo hazipo karibu na bahari, hizi landlocked countries. Kwa maana uzalishaji tusiulimit sana kwenye soko la ndani peke yake, tufikirie kwamba unaweza kuzalisha zaidi na ukapeleka kwingine tofauti. Je, ni maelezo yako yako hivyo?
Kwa hakika, na hilo ndio ninalo bila shaka yapo hivyo, na nyongeza ya hilo kwa sababu tuna mifano, tuna watu kama kina Bakhresa ni consumer kubwa sana wa sukari, kina Mo na wengineo, na pia vile vile wamefika kuwekeza nje ya Tanzania. Sasa tuna mifano ya Watanzania ambao kama tutawawezesha, tutafungua hawa wakulima wadogo wadogo, tukawawezesha viwanda vidogo vidogo, wakaweza kuchangia katika viwanda vikubwa vikubwa. Mfano mzuri pia Zanzibar pale kuna kiwanda cha sukari cha Mahonda, wanalima sukari nafikiri mpaka kutosheleza kuuza nje ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna mifano mingi. Kwa hiyo swala tunalozungumza hapa, sera zetu pamoja na hii cumbersome bureaucracy, tubadilike, tukubali tu kwamba tuko katika zama za utandawazi, tukubali kulikubali soko huria.
Asante sana, asante sana. Saif Maalim Seif, kwa kweli sijui kama profesa unataka kureact katika hilo, lakini kabla huja react ningependa kusema kwamba tunaruhusu sasa maswali kutoka kwa wasikilizaji. Kwa hiyo kama ungependa, ungekuwa na swali, ungetaka kuleta maelezo kidogo au ufafanuzi wa jambo, unaweza ukaomba mic na ukapandishwa hapa juu ili kuuliza swali. Wakati huo huo, wazungumzaji tuliokuwa hapa juu, unaweza ukanyosha mkono ili upewe mic kama utakuwa na swali kwa profesa au maelezo ya ziada ili tupate ufafanuzi zaidi na mjadala uweze kunoga. Wakati huu profesa, kuna reaction kwa maelezo ya Seif Maalim Seif. Karibu tafadhali.
Nafikiri sasa iko sahihi kusema kwamba nchi yetu ina potential kubwa ya kuweza kuwa power, ni sugar powerhouse, ni sahihi kabisa.
Mimi David nina swali.
Mimi kutumia hizo
Ndio sababu serikali kutambua hilo imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa ndani wa kuzalisha tupate kiasi cha kutosheleza mahitaji yetu na tupate ziada ya kuweza kuuza nje ya nchi kama ambavyo amesema katika maelezo yake. Na hii utaona katika kipindi cha miaka 5 tu ndio sababu tumeweza kuingiza viwanda vingine vipya viwili, kwa maana ya kiwanda cha Bagamoyo Sugar ambacho kimeanza uzalishaji mwaka jana na mwaka juzi zamani, na kiwanda cha Mkulazi ambacho kimeingia na chenyewe mwaka huu, kimeanza uzalishaji wake mwaka huu. Hii ni ushahidi tosha kwamba serikali ya awamu ya sita imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji baada ya kuweka mazingira mazuri ya soko la ndani ili kuweza kuvutia uwekezaji mpya, lakini vile vile kuviwezesha viwanda vya ndani vilivyokuwepo zamani kuweza kufanya upanuzi mkubwa sana uwezo wao wa kuzalisha. Na ndio sababu ulikuwa unaongelea kiwanda cha K4 pale tulipokuwa tunaongea hapo awali. Kiwanda hicho ni matokeo ya mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yapo sasa, lakini kuna viwanda vingine ambavyo viko kwenye hatua za awali za ujenzi. Kuna kiwanda cha Rufiji ambacho kiko Rufiji ambacho kinaitwa Lake Agro. Kuna kiwanda kingine ambacho kitajengwa wilaya ya Kasulu ambacho ni Mufindi Paper Mill. Hivi ni viwanda vikubwa ambavyo na vyenyewe vitaongeza uwezo wa nchi kuzalisha sukari ya kutosheleza mahitaji, lakini na kuweza kuuza nje ya nchi.
Asante sana profesa. Kulikuwa na swali kutoka kwa Bernard Kihio. Kwa hiyo Bernard, utauliza swali lako alafu utafuatia Mwaitenda kuuliza swali lako au kuweka hoja yako, alafu profesa ata react kwenye yote kama ni maswali kwake.
Asante sana David. Nashukuru kwamba profesa kwa kweli ana weledi, anaeleza vizuri, anaeleweka. Nimpongeze sana kwa kweli na ana taarifa kwenye fingertips. Lakini nilikuwa ninamsikiliza kwenye swala zima la takwimu alizozitoa kwenye uzalishaji kwa sasa. Alisema ni 370,000 wakati mahitaji ni tani 552,000. Lakini utakapokuja kuiangalia Taarifa ambayo anatoa waziri anasema atatoa vibali vya sukari zaidi ya tani 300,000. Sasa ukiangalia hii sugar gap kwenye uzalishaji kwa sasa na mahitaji ya soko ya tani 552,000, utakuta kwamba sugar gap ni tani 182,000 hivi. Sasa unaona kuna ongezeko la kama watatoa vibali vya tani 300,000, maana yake kuna ongezeko la kitu kama tani 118,000, ambayo hiyo mi nadhani inaweza ikaleta market frustration. Na tunajaribu kukidhi soko la ndani, lakini pia tusijaribu kuzidisha ambapo inaweza ikasababisha hata wazalishaji wa ndani wakasuffocate. Lakini jingine
Asante sana Bernard.
ambalo ninaomba niliulize ni uwazi kiasi gani ambao una bodi inashirikisha walaji wakati inapopanga price caps. Bei zinatokea tu kwamba bei ni hivi, bei ni hivi, ni kiasi gani imewashirikisha watu katika kupanga bei zake. Ninaona kama bodi ina muscles kubwa sana katika kufanya vitu ambavyo sio shirikishi, inakuwa ni top down na sio.
Bernard,
Asante, asante, asante.
labda kama nimepata maswali yako, umeuliza kuhusu uhaba uliopo na idadi na kiwango cha sukari ambacho Mheshimiwa Waziri alisema kwenye kukiruhusu kuingizwa nchini, lakini pia swali lingine ni ushirikishwaji wa wananchi katika kutengeneza hizi price caps. I mean, yes, hizo caps.
Yeah.
Profesa ataweza kureact katika hilo, lakini tumsikie Mwaitenda ili aweze kuripoti, I mean, kureact kwenye yote. Mwaitenda, karibu. Ahobokile Mwaitenda. Naona Ahobokile Mwaitenda hajawa tayari kwa wakati huu. Kwa hiyo Profesa, unaweza ukareact katika hilo, alafu tutamsikiliza Lumola ambaye amepanda hapa juu kwa ajili ya maswali. Naam, karibu.
Nashukuru sana kuhusu swala la takwimu. Takwimu ajue kwamba niliposema kwamba mahitaji ni tani 300,000 kama na 552,000, wakati uzalishaji tumezalisha tani 370,000, pale kuna tofauti ya kama tani 185,000 kama nitakuwa sahihi. Lakini vile vile ajue kwamba sheria yetu huwa inataka tuwe na buffer stock ya miezi miwili ambayo ni tani kama 92,000. Kwa ukijumlisha utaona inakwenda kwenye tani zaidi ya 270,000 ambayo inakaribia kwenye tani 300,000. Na kwa sababu msimu tunaoendelea bado hatujajua kiasi gani hasa hasa tutaweza kufikia, huwezi kusema certainly sasa hivi kwamba tutaagiza kiasi gani. Hiyo waziri alichosema alitamka ni makadirio ambayo na mimi figa yangu nao kwambia tunaona inakimbilia huko. Kwa hiyo tutajua pale viwanda vitakapokuwa vimesimama sasa, hapo ndo tunaweza tukasema kwa uhakika kabisa kwamba tutahitaji tani ngapi.
Sawa sawa. Asante sana.
Hilo la kwanza. Pili, kuna swala la ushirikishwaji wa bei kwa wadau, ili ujue kwamba bodi ya sukari ina bodi ya wakurugenzi, lakini kuna kamati zingine za kiufundi ambazo zile zote ndo zinashughulikia masuala yanayohusiana ya bodi. Kwa hiyo inapofika kwenye masuala ya namna hiyo, ukiangalia muundo wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya sukari, ina uwakilishi wa makundi yote. Ina walaji wako ndani wanawakilishwa, ina wenye viwanda wanawakilishwa, ina wakulima wadogo wanawakilishwa na makundi mengine. Kwa hiyo kila kinachochakatwa kinapopelekwa pale inakuwa na uwakilishi wa makundi hayo, na tuna imani kabisa kwamba uamuzi unaokuwa umefikiwa unakuwa ni uamuzi ambao umeangalia maslahi ya makundi yote.
Okay. Sawa. Mwaitenda alikuwa anapata shida ya kimtandao, alikuwa anajaribu kujiunga hapa, lakini nimeona ameshindwa kujiunga wakati, lakini nafikiri atakuwepo hapo sababu alikuwa na swali kwako Profesa. Lakini bado niseme kwamba wasikilizaji wote ambao mnakaribishwa kuomba mic, mtapandishwa hapa juu ili kuuliza maswali kwa profesa au mzungumzaji yoyote. Sijui Maalim Saif, Maalim Saif, kama una swali kwa profesa. Nafikiri Saif.
Halo, halo.
Naam, karibu.
Unanisikia? Naam.
Kwa kweli mimi pengine si swali as such, kwa sababu maelezo ya profesa nadhani yanawakilisha mwelekeo na mtazamo wa serikali kwa ujumla katika kujibu hoja hizi, lakini pengine katika swala hili tumewasahau wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakiathirika mara kwa mara na tatizo hili, na kwa majibu haya sidhani kama inatosheleza, na nafikiri profesa pengine angetumia fursa hii kuzungumza na wananchi wa kawaida, wale ambao wanauza kikombe cha chai shilingi leo 300, kesho 500. Sijui kwa hali hii kama wanajua wanaathirika kiasi gani na ni kwa namna gani inavuruga utaratibu mzima wa maisha ambao ni ajira kwa Watanzania walio wengi. Sijui kama amenifahamu kwa hilo Profesa.
Hiyo atakuwa amelinote maana anakufuatilia kwa ukaribu, lakini kabla ya profesa hajareact kwenye hilo, ningependa kumkaribisha Khalifa Said. Khalifa Said, karibu kwa swali au mchango wako.
Asante.
Karibu.
Asante. Mi nilitaka kumuuliza profesa. Sasa hivi changamoto ya sukari imekuwa ni kila eneo kuna changamoto, kila baadhi ya maeneo tunapata shida ya sukari, lakini sisi wauzaji wadogo wadogo ambao tunanunua kwa bei ya juu kutoka kwa hawa wasambazaji wakubwa, shida imekuwa ni kubwa. Lakini cha ajabu tunakuja kukamatwa sisi ambao tunauza rejareja, lakini wanafahamu waliotuuzia hiyo bei, lakini hawawakamati. Sasa kama mimi nanunua mfuko wa kilo 25 kwa 100,000, wakati huo huo serikali inatoa bei elekezi kwa sisi tuuze sukari 3,200. Kweli inafaa kweli?
Asante sana Khalifa. Naomba niseme kwamba jina nilikosea kidogo, ni Khalifa Swedi.
Ndio.
Khalifa Swedi. Swali lako profesa nafikiri amelipata. Profesa, kama unaweza kureact kwenye kurespond kwenye, maana sio reaction tena, ni kurespond kwenye hivyo vitu viwili.
Kwa kwanza nianze na Halifa Swedi la kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo ndio wamekuwa wakikamatwa. Ni kweli kumekuwa na ukamataji wa wafanyabiashara, lakini si wadogo tu, ni wafanyabiashara wa saizi zote, na hata hawa ndio kuambia waliopandishwa kwenye mahakamani, tunao wafanyabiashara wa jumla, tunao wafanyabiashara wadogo. Tulikuwa tunaanzia kamata pale tunapoona bei iko 6,000. Unapokwenda katika level hiyo ambayo ndio ilikuwa inasikika sana kwenye kulalamikiwa, utamkamata wa kwanza atakuwa ni mfanyabiashara mdogo, kwa sababu ndio anayeuza bidhaa kwa mara ya mwisho kwenda mlaji, na atakayelalamika atakuwa ni mlaji. Wewe unaanzia, lakini unapomkamata kuna walio kwa kweli wanatuambia kwamba wameuziwa kwa bei kubwa. Tulikuwa tunaomba watoe ushirikiano wa kutoa ushahidi, kwa maana ya kwamba kutupatia risiti walizonunulia. Wale waliotoa ushirikiano ndio waliosaidia kuwakamata wale wafanyabiashara wakubwa waliokuwa wanauzia sukari hiyo kwa bei ambayo iko nje ya bei elekezi. Sasa tatizo lililokuwa linapatikana, kuna baadhi ya wafanyabiashara mdogo ukishamkamata anakuambia nimeuziwa bei kwa bei kubwa hii sukari, unamwambia yakupe ushahidi, anakuwa hana ushahidi. Sasa katika mazingira ya namna ile inakuwa ni magumu, lakini sisi tunavyofahamu hilo tatizo lilikuwepo mwanzo wakati tunaanza hizi operation, na baada ya kuwa tumetangaza bei elekezi, lile tatizo kwa wafanyabiashara wa jumla lilikwisha, na wafanyabiashara nao waingizaji wa sukari kutoka ndani na wenye viwanda lilikwisha lile tatizo, wanauza kwa bei elekezi kwa sababu wale ni wachache, tunawamonita kiurahisi. Kwa hiyo yeye kama anafahamu mpaka sasa hivi kwamba kuna wafanyabiashara ambao bado wanauza kwa bei kubwa, atupe taarifa hiyo, sisi tutawakamata, kwa sababu hata waliopandishwa mahakamani wapo wa aina hizo, na kuna wengine tumewafungia kufanya biashara hiyo kabisa kwa kukosa maadili, na kuna wengine tumewafungulia kesi, kesi zinaendelea mahakamani. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kutoa ni ushirikiano tu kwa bodi ili tuweze kuifanyia kazi. Lakini kulikuwa kuna suala la kusema kwamba iwapo serikali inafahamu jinsi wananchi wa chini wanavyopata shida kuendesha biashara zao, na imani anaongelea habari ya kina mama ntilie, hilo tunalifahamu vizuri na ndio kilichokuwa kinatuumiza sana, kwa sababu kuna watu ambao asipopata kipato chake cha siku hiyo kinakuwa kweli hakina uhakika. Tuliliona hilo na tunalifahamu, na ndio sababu serikali ilichukua juhudi ya kufuta kodi mbili ili kuhakikishia wale wa kipato cha chini kabisa waweze kuipata bidhaa hiyo kwa bei zinazohimilika. Ndio sababu serikali ilifuta hiyo kodi niliyokuambia ya ongezeko la thamani, lakini vile vile kodi ya ule ushuru wa forodha. Lengo ilikuwa, kumbuka pale imefuta asilimia 35 ya ushuru wa forodha na imefuta asilimia 18 ushuru wa kodi ya ongezeko la thamani. Ukijumlisha hizo ni asilimia karibu 55. Ni punguzo kubwa sana. Fedha ile ingeingia serikalini, serikali ingetumia fedha hizo kwa ajili ya kujenga madarasa, ingetumia kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, ingetumia kwa ajili ya kujenga mabarabara, lakini imezisamehe ziende kunufaisha wananchi wa kipato cha chini. Hao wa kipato cha kati na kipato cha juu wangeweza kununua ile sukari hata kwa shilingi 10,000 na serikali bado ingepata kodi yake. Lakini kwa kutambua wananchi wa kipato cha chini, ndio sababu ilichukua hatua hizo za makusudi, kusamehe hiyo fedha ambayo ingeichukua yeye yenyewe ili wananchi wa kipato cha chini waweze kunufaika. Na ndio sababu tulipoona bei hazishuki, tukaweka bei elekezi na kuchukua hatua za kuwachukulia hatua za kisheria wale wafanyabiashara ambao walikosa uadilifu, ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria na kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Asante sana Profesa. Halfa, sijui kama una swali la ziada katika maelezo ya Profesa.
Sina swali la ziada, lakini swali la ziada, lakini kuna interference kidogo.
Moderator, maswali yangu si kama.
Mwaitenda, ungesubiri kidogo, nakupa nafasi hiyo. Karibu Halfa.
Nasema sina swali la ziada, ngoja tuendelee kusikiliza maelezo ya profesa, pamoja na kwamba yako mambo mengi ya kuzungumza, ila kwa nafasi hii ngoja niwape wenzangu na wenyewe waweze kuchangia, tutaendelea zaidi.
Asante. Naam, Mwaitenda ulikuwa na hoja hapo. Karibu.
Asante. Nilikuwa na maswali mawili na si kama saa zile nilisika, lakini nilikuwa namuuliza mhusika nani profesa kwamba hii nchi inafuata market economy, kwa maana kwamba bei za bidhaa zinapangwa kwa forces za demand and supply, na forces za demand and supply zina condition zake. Kwa hiyo kama supplier ambaye anatoa sukari labda kutoka labda Indonesia kuileta hapa, akiipata kwa bei ya juu, that means hata ungetoa hizo VAT na import duty bado price itakuwa juu, kwa sababu alikonunua ambako ameipata imepatikana kwa bei ya juu. Sasa nikawa namuuliza we have, tuna safari ya kuanzia bei ya sukari ilivyopanda kutoka shilingi 600 ikaenda 1200, miaka ya katikati hapo kutoka 1200 ikaenda 1800, ikaenda baadaye 2200. Sasa hivi tumefika huku kwenye 3000, 3000 juzi ndio imehama mpaka 4000, 4000, 5000. Hakuna hata mwaka mmoja ambapo wali impose hizi administrative measures, si za kukamata wanaouza bei ya juu, si za kuweka si quotas, hazijawahi kuisaidia kushusha bei. What makes kwamba anaamini kwamba hizi administrative measures sasa hizi ndo zitafanya kazi wakati hazijawahi kufanya kazi huko nyuma? Hilo la kwanza. Lakini la pili, mojawapo ya kazi za bodi ya sukari ni ukaguzi. Wanatakiwa wafanye ukaguzi ya wazalishaji pamoja na upatikanaji wa sukari. Lakini katika maelezo yake ya mwanzo alisema wao hawahusiki na mambo ya distribution, kwa maana kwamba hii supply chain ya sukari sio kazi ya bodi kwenye maelezo yake. Sasa unaenda kukagua nini wakati haujui ile distribution channel ya hiyo product ambayo unaenda kuikagua? Suppose kama nilivyosema, kama nimeamua kuweka distributor wangu awe Songea, kutoka Songea akapeleka nchi nzima, wewe ukasema ah, basi bana aendelee hivyo hivyo, una kama bodi.
Asante sana Mwaitenda. Kabla profesa hajarespondi kwenye hayo maswali yako, ningependa kusikia kutoka kwa Okutek, kama nimetamka jina lako vizuri, kama ni Okutek au Okutech. Karibu utoe hoja yako alafu profesa aweze kurespond. Okutech. Okay.
Mimi mawazo yangu si kama yatakuwa yako sahihi au yapo sahihi, lakini swala la sukari imekuwa ni shida tokea tupate uhuru mpaka leo hii karne ya 21, swala la sukari imekuwa ni swala la gumzo. Watu wa uchumi tutaongea mambo ya demand and supply,
Ungekaa vizuri kidogo ili kupata vizuri bwana Okutek.
kwa watu wa demand na supply.
Maanake sauti yako ina katika kidogo. Unaweza kukaa katika aidha kuelekea mic yako vizuri tukupate kwa uzuri kidogo.
Okay, hapa mnanipata?
Karibu.
Swala la sukari imekuwa ni swala la shida tokea nchi ipate uhuru mpaka leo, na kila mawaziri katika wanaoshughulikia masuala imekuwa ni changamoto na imekuwa ni kilio hadi bungeni, lakini mpaka leo solution hatujapata. Watu wataongea, watu wa uchumi wataongea demand. Kuna ndugu yangu ameongea hapo demand and supply, kuna qualification, kuna condition za demand and supply, sio inakuwaje kwaje. Lakini pia ukifuatilia pia wafanyabiashara na wao upande wao ukikaa nao watazungumza vya kwao, wamiliki wa viwanda nao wataongea vya kwao, lakini solution ya kufanya ni moja tu. Kwa upande wangu mimi naona kwamba serikali ingejikita sana kwenye kilimo. Ili tupate sukari, lazima tujue kwamba ili sukari ipatikane ni mahitaji yapi ambayo ni muhimu ili sukari ipatikane, ikiwemo tunajua kabisa kwamba source
Asante Oktek. Mchango wako umesikika japo kwa shida kidogo, lakini nimesikia kuhusu demand and supply ambayo inarudi kule kule ambapo Mwaitenda aliuliza. Labda Profesa ungeweza kurespond kwenye hayo mawili kwanza. Karibu Profesa.
Na nafikiri Okuteki sikumsikia, na labda nitaenda kwa Mwaitenda ambaye nilisikia swala la kwanza la supply and demand, ila ukaguzi naye sikupata vizuri, lakini najaribu kujibu kwa namna nilivyosikia. Ni kweli kwamba bei zinakuwa determined au zinapangwa na nguvu ya soko, kwa maana ya market forces ya supply na demand. Lakini kwenye uchumi kuna assumptions. Ni wakati gani hizi market forces zinafanya kazi? Ni katika mazingira ambapo tunakuwa na perfect competition. Katika tasnia ya sukari, hiyo assumption it doesn't hold. Yani kwa maana kwamba hatuna perfect competition kwenye sekta ya sukari kwa sababu ni sekta ambayo iko protected. Yani hapo tunasimama sisi serikali, tunazuia sukari ya nje isiingie free, kama free goods, kama bidhaa ambayo inaingia kama inaingia yani bila kuzuiwa. Hii ni restricted good, kwa maana ni bidhaa ambayo iko regulated. Sasa kwa kufanya vile tu tayari umesha distort lile soko huria ambalo ungelitegemea kuwepo. Kwa maana hiyo unawapa watu fulani nafasi ya kuweza kuoperate katika lile soko. Sasa katika mazingira, kwa sababu hakuna perfect competition, ni lazima kuwe kuna government intervention pale ambapo a partial force ya supply inapokuwa imecollapse. Na katika mazingira ya sasa hivi tulichokuwa tunakiongelea kilichosababisha kupanda bei ni hii force moja ili collapse ya supply wakati demand imepanda sana. Sasa katika mazingira hayo ni lazima utegemee kwamba serikali hiyo hiyo ambayo inalinda hawa wenye viwanda au inayolilinda hili soko ni lazima iingilie, ione namna bora ya kuweza kubalance hizo forces ili kutokuumiza consumers. Ndio kilichofanyika. Lakini kwa upande wa bodi kwamba inakagua maghala au kwa regulate stock, hivyo ni vitu viwili vina uhusiano, lakini sio kwamba nilichokisema kwamba hatufanyi hiyo kazi ya ukaguzi ghala, tunafanya na tuna right of entry kisheria maghala ambayo sukari, morozi tuna uwezo wa kuingia.
Sasa Profesa, kabla hujarespondi kwenye hilo, Profesa,
Lakini swala lililoko hapa nilichosema ni kwamba wale wa our distributors tulikuwa hatuwaregulate moja kwa moja, kwa maana
Profesa, mimi nilipenda kabla hujarespondi kwenye hilo tungemsikia Mwaitenda akilielezea kwa uzuri, maana alizungumzia kuhusu hatua zilizokuwa zinachukuliwa awali zilipofanya kazi na swali lake akali frame namna hiyo. Kwa hiyo ningependa kwanza atuambie tena swali lake hilo ili ukirespond unakuwa umerespond ukiwa umelisikia swali hili zuri kama ambavyo Mwaitenda alitaka kuuliza. Kwa hiyo Mwaitenda, naomba ukaribie kwa wakati huu kuuliza swali lako hilo la kuhusu hizo hatua mbalimbali.
Nani, niulize, punguza kidogo.
Ile concern yako ya pili, swali lako, hoja yako ya pili haikuwa imesikika vyema. Kwa hiyo ningependa ulirudie ili profesa aweze kurespondi kwa hilo akiwa amelisikia vyema.
Yes, niliuliza hivi kwamba mojawapo ya kazi za bodi ya sukari ni kudhibiti, yani ni wadhibiti wa leseni sukari,
ndio sahihi.
na wanatoa hizo leseni, wanasema wanafanya ukaguzi, mojawapo ya kazi zao kwa wazalishaji na wao wanaoi sukari. Sasa katika maelezo yake ya mwanzo kabisa, wakati anazungumzia shida ya logistics au supply chain ya sukari, nikamwambia tatizo kubwa ambalo lipo unakuta ile distribution channel ya sukari mlolongo wake hauko sawa sawa. Kwa mfano nikatoa mfano kwamba mtu anazalisha Kagera, agent ambaye ana distribute labda yuko Mwanza ndo anatakiwa apeleke Kigoma, arudishe tena Kagera. Profesa akasema kwamba wao sio kazi yao kuangalia distribution. Kwanza ndo nikamuuliza unakaguaje upatikanaji wakati haujui inafikaje huko kwa mlaji yani, au process yao ya kukagua inaishia wapi yani, kama unakagua alafu haujui distribution yake inafikaje fikaje. Na kuliongezea na hilo, hawatajuaje kwamba deficit au upungufu kwa nchi upo kiasi gani na waagize kiasi gani kutoka nje, maana wao wanatoa vibali kama kwenye ukaguzi hawajahendo au hawakagui distribution channel za hiyo sukari. Asante.
Asante sana. Hapo profesa, nafikiri umepata vizuri kabisa swali la Mwaitenda.
Nimeipata vizuri kabisa hilo analoliongea.
Na karibu.
Nafikiri yeye labda hakunielewa mwanzo nilichokisema.
Niliposema kuregulate, na ametoa mfano mzuri sana wa leseni. Yaani kitu hii sisi tunakagua supply chain yote. Na ndio sababu kama unakumbuka nilikuambia hata kuna administrative measures ambazo tumezichukua sasa hivi kuhakikisha kwamba ile mikoa ambayo haina distributors sasa hivi inatakiwa iwe na distributors, iwe na depot za hawa wazalishaji, na hilo tumeshalifanya tayari na tayari kwenye utekelezaji linaendelea. Kitu ambacho nilikuwa na maana nacho ile mara ya kwanza ni kile ambacho wamesema kwamba tunampa leseni importer, si ndio? Tunampa leseni mwenye kiwanda, usio unielewa eh?
Naam.
Lakini humpi leseni distributor, si unanielewa hivi? Hatumpi leseni, lakini tunamkagua. Kwa hiyo hiyo supply chain yote tunaikagua, lakini hatuna ile power ya kusema una license na unaweza kumnyang'anya leseni. Hicho ndio kitu ambacho hakifanyiki, ndio nilichokuwa na maana nacho hapo awali.
Sawa sawa.
Lakini David, naomba nikuombe kwenye saa 2 nitakuwa na mkutano mwingine tena, naona bado muda wangu naenda. Kwa hiyo labda kama kuna mambo yaliyobaki nitaomba tuyakimbize kidogo ili niweze kwenye Zoom meeting nyingine saa 2.
Yes.
Kwa nafikiri tumetumia muda kumbe imekuwa
Bila shaka profesa, bila shaka. Yes, sisi hii inaisha saa 2 kamili, tumebakisha dakika 11 kufikia muda huo. Kwa hiyo
basi kama hivyo nitakuwa ni vizuri kwa sababu nitamaliza hapa then nitaendelea na mkutano mwingine.
asante sana. Kulikuwa na watu ambao wanapanda hapa juu, lakini kwa wakati huo tunasubiria hawa wengine kutoka kwa hawa wanaosikiliza kuuliza maswali. Namuona Ayatola anajaribu kujiunga hapa, alipanda hapa juu lakini ameshuka. Nafikiri ni shida ya kimtandao. Kwa waliokuwepo hapa, kama tuna maswali naomba tungempiga. Namuona Bernard amewasha mic, kama ongeza kuhusu swali lako
Lakini pia samahani, ile swali la kwamba, sorry Bernard, swali kuna
Asante, asante, asante.
Bernard.
oh.
Mwaitenda, ungesubiri kidogo tumsikize Bernard kwanza. Naam.
Asante, asante, asante sana David. Mimi nilikuwa ninajaribu kuangalia issue ya supply chain kwa namna ambavyo sasa hivi wamewaandikia waraka kuwaelekeza wazalishaji kuwa na magodown kwenye mikoa, lakini hebu tujiangalie hapa nyuma tumejikwaa wapi na nini lilikuwa ni tatizo. Labda niulize, je, palikuwa na any sort of cartels, labda kwa maana ya mtu mmoja, dealer mmoja anaweza kudominate mikoa 11 na wengine na wengine na wengine, na network labda ni ya watu wachache, selected few wana drain, wanakula profit, wanakula profit. Na hii ilikuwa ni changamoto ya cartel au ni nini, Prof, ili tuweze kujua tulianguka wapi, na hata huu muktadha mzima wa sasa tunaenda kwenye mfumo wa uwazi zaidi, kuishirikisha NFRA na hili jambo nadhani ni vizuri pia the general public wakajua nini tu wapi tulijikwaa na kwa nini mfumo wa zamani umeandikiwa waraka, kulikuwa na cartels na changamoto ilikuwa ni nini?
Bernard leo lakini imekuwa shida kidogo, maana imekuwa katika, lakini nafikiri ameuliza swala la masuala ya distributors hawa ambao wanakuwa license, lakini inakuwa kwamba anyway,
Namsikia. Yaani wameuliza swala la urudie kidogo David. David, naomba
nisimuulizie swali lake. Bernard, naomba uandike ujumbe kidogo kunitumia hapo ili nimuulize profesa kwa uzuri. Mwaitenda, uliwasha mic, karibu.
Kwa ufupi kabisa,
Yaani Bernard, simu yako inakuwa ina mismiss baadhi ya maneno. Kwa hiyo unasikia neno moja, mengine yanapotea kidogo, alafu inakuja neno jingine. Kwa hiyo unashindwa kupata sentence nzima kwa maana yake ya uzuri.
very, very unfortunate.
Sasa Mwaitenda, nikukaribishe maana kuna kipindi uliwasha mic. Karibu tafadhali.
Yeah, asante. Hakunijibu swali langu moja ambalo nilisema administrative measures kama of course amefanua swala la how ana control supply na demand kwa sababu it's not a perfect market, lakini nikamwambia tokea wameanza kuimpose hizi administrative measures haijawahi kutokea bei ya sukari ikashuka kutoka pale ilipotoka. Kwa mfano tukarudi kwenye 3,000 tena kwa sababu ya trend ilivyokuwa kuanzia miaka 98 wakati waziri wa viwanda, waziri wa kilimo Idi Simba alipokuwa waziri wa viwanda na biashara mpaka tulipofika hapa, nikampa hiyo trend. Sasa what makes kwamba hizi administrative measures sasa hizi zitaenda kufanya kazi wakati hazijawahi kufanya kazi huko nyuma? Ndio ilikuwa swali langu.
Sasa
Kwa mfano wanavyo control.
nafikiri profesa amepata kuhusu administrative measures ambazo zinachukuliwa hivi sasa.
labda in fact aliposema administrative measure ndio hiyo hiyo nani price cap. Labda kwenye kipande cha mwisho ndio sikuwa nimesikia mwanzo, kumbe alikuwa amesema kwamba hizo bei hazijawahi kurudi pale zilipokuwa. Nafikiri hilo mimi sitakwenda kwenye history kwa sababu sijui miaka ya nyuma ilivyokuwa, lakini nitaiongelea kwa kipindi cha experience ambayo mimi nimekuwa nayo. Tulifanya administrative measure mwaka 2020 ilikuwa 2021 nafikiri au 19 20, sikumbuki vizuri, kati ya hiyo miaka miwili pale tulipopata COVID mara ya kwanza.
Bei zilikwenda 4,000 na tulitoa bei elekezi na zilirudi kwenye 2,600, 2,500, na zilirudi kwenye bei zile zile tulizokuwa tumeelekeza, isipokuwa hii unayoiona zilikuwa kwenye 2,600 mpaka 2,900. Hizo ni bei ambazo zilipanda gradually toka kipindi hicho mpaka kufikia kipindi hiki, kabla zijaanza kupanda kwa kipindi hiki ambacho tunacho sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna imani hata sasa hivi bei hizo zitarudi kwenye elekezi kulingana na kanda na mkoa husika kama zilivyo kwenye sheria ilivyo. Na mpaka sasa hivi utaona kuna sehemu nyingi tu kwenye bei elekezi. Wewe unayetafuta bei ya jumla, nenda kwenye duka lolote la jumla ambalo kwa mfano kulingana na kanda yako utapata sukari kwa bei elekezi hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Kama ni Arusha, nenda kwa jumla. Kama ni Dar es Salaam, nenda kwa muuzaji wa jumla, utaipata kwa bei elekezi. Ukienda kwa wale wauzaji wa jumla, utapata kwa bei elekezi hizo hizo. Tatizo tulilonalo sasa hivi ni hizi za rejareja, lakini hata kwa rejareja utaona sasa hivi zinaendelea kushuka. Kumbuka hizi bei zilikuwa zimefika mpaka 6,000, lakini bei za 6,000 sasa hivi hatuziongelei. Tuna kati ya 3,100, 3,200, 3,500, 3,800 na 4,000 zimebaki maeneo machache, zinakwenda zinashuka. Kwa hiyo zipe wiki moja, wiki mbili, zitakuwa zimesharudi kwenye bei yake ya kawaida.
Asante sana Profesa, kwa sababu muda kidogo unazidi kukimbia. Nafikiri nikupe dakika moja walau utuambie neno ambalo la kutuaga hapa, alafu nitakuruhusu uweze kujiandaa kwa kikao kingine wakati tunaendelea kidogo na wazungumzaji ambao walikuwepo hapo kwa wakati huu. Karibu sana Profesa.
Nishukuru sana David kwanza kwa kunialika kwenye hili jukwaa. Nafikiri ni jambo jema ambapo tunakaa mahali hapa watu wa makundi mbalimbali kuelimishana, na hii elimu tunayopeana nafikiri haiishii kwetu sisi tu, inakwenda kwa wasikilizaji wengi sana ambao wanafuatilia mjadala huu, na nafikiri kuna watu wengine wataendelea kujadiliana mambo kama haya. Kwa hiyo naliona hili ni jukwaa mojawapo ambalo linaweza ikawa ni la muhimu sana katika kuelimisha jamii yetu, lakini vile vile katika kutoa ufafanuzi wa mambo mengi ambapo wakati mwingine yanakuwa hayaeleweki vizuri kwa watu wengine. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa hivi niseme tu kwamba serikali kwa kweli imechukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba na kwa wakati kuhakikisha kwamba tatizo hili lililokuwa upatikanaji wa sukari taarifa kwenye bodi au kutoa taarifa kwenye mamlaka za mikoa au za halmashauri za kwao wanapoishi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Na hili ni kwa sababu serikali kwa kutambua kwamba kuna wananchi wa kipato cha chini ambao wasingeweza kumudu gharama ya sukari hii, iliondoa kodi, ikatoa msamaha wa kodi kwa maana ya kodi ya ongezeko la thamani, lakini na ushuru wa forodha, ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata bidhaa hii muhimu ili waweze kuendelea na maisha yao kwa raha na furaha.
Asante sana.
Kwa hiyo ni mtazamo wa serikali kwamba itaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wake wanafurahia matunda ya serikali yao bila kuathiri maisha yao ya kila siku.
Asante sana Profesa. Mimi ni kushukuru sana Profesa kwa wakati huu, maana najua vikao vinahitaji maandalizi kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa majibu yako. Tunakushukuru pia kwa kushiriki nasi katika mjadala huu. Kwa wazungumzaji wangu ambao tumekuwepo hapa, tulikuwa Mwaitenda, David Mulokozi, Bernard Kihio. Ningependa tupate dakika moja moja ya kuweza kuaga wananchi kwa neno lolote. Sasa tukianza na Bernard. Bernard Kihio, karibu tafadhali.
Asante. Mimi labda kubwa ni kushukuru na kupongeza hatua tuliyoifikia na namna ambavyo tumejadiliana. Tumepata mengi, tumejifunza mengi, tumeona wapi tumekwama, na nadhani kuna kesho njema kama kukiwa na uwajibikaji ambao unatoka moyoni na nia dhati na inaonekana, basi tuione serikali ambayo inawajibika na tuione sukari sasa ikishuka bei, kwa sababu hakuna sababu yoyote kuwa na bei kubwa za sukari wakati uzalishaji ni wa uhakika na malighafi zipo. Asante sana.
Asante sana. David Mulokozi, karibu.
Asante sana, mimi nashukuru kwa mjadala wa leo. Kwa upande wangu hata mimi imenijenga. Kuna mambo mengine Mengi nilikuwa siyafahamu, lakini kutoka kwa wachangiaji na wadau wengine nimejifunza kwa sehemu kubwa. Naweza kusema mjadala leo umenifua sana. Pia nashukuru kwa profesa kwa majibu mazuri na kwa namna ambavyo ametuelezea. Nadhani kwa sehemu kubwa sana mimi imenitanua na kwa sehemu kubwa sana itakwenda kujenga biashara yangu. Asante sana.
Asante sana. Natumaini David utaenda kuona.
Experience ambayo mimi nimekuwa nayo. Tulifanya administrative measure mwaka 2020 ilikuwa 2021 nafikiri au 19 20, sikumbuki vizuri, kati ya hiyo miaka miwili pale tulipopata COVID mara ya kwanza, bei zilikwenda 4,000 na tulitoa bei elekezi na zilirudi kwenye 2,600, 2,500, na zilirudi kwenye bei zile zile tulizokuwa tumeelekeza, isipokuwa hii unayoiona zilikuwa kwenye 2,600 mpaka 2,900. Hizo ni bei ambazo zilipanda gradually toka kipindi hicho mpaka kufikia kipindi hiki, kabla zijaanza kupanda kwa kipindi hiki ambacho tunacho sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna imani hata sasa hivi bei hizo zitarudi kwenye elekezi kulingana na kanda na mkoa husika kama zilivyo kwenye sheria ilivyo. Na mpaka sasa hivi utaona kuna sehemu nyingi tu kwenye bei elekezi. Wewe unayetafuta bei ya jumla, nenda kwenye duka lolote la jumla ambalo kwa mfano kulingana na kanda yako utapata sukari kwa bei elekezi hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Kama ni Arusha, nenda kwa jumla. Kama ni Dar es Salaam, nenda kwa muuzaji wa jumla, utaipata kwa bei elekezi. Ukienda kwa wale wauzaji wa jumla, utapata kwa bei elekezi hizo hizo. Tatizo tulilonalo sasa hivi ni hizi za rejareja, lakini hata kwa rejareja utaona sasa hivi zinaendelea kushuka. Kumbuka hizi bei zilikuwa zimefika mpaka 6,000, lakini bei za 6,000 sasa hivi hatuziongelei. Tuna kati ya 3,100, 3,200, 3,500, 3,800 na 4,000 zimebaki maeneo machache, zinakwenda zinashuka. Kwa hiyo zipe wiki moja, wiki mbili, zitakuwa zimesharudi kwenye bei yake ya kawaida.
Asante sana Profesa, kwa sababu muda kidogo unazidi kukimbia. Nafikiri nikupe dakika moja walau utuambie neno ambalo la kutuaga hapa, alafu nitakuruhusu uweze kujiandaa kwa kikao kingine wakati tunaendelea kidogo na wazungumzaji ambao walikuwepo hapo kwa wakati huu. Karibu sana Profesa.
Nishukuru sana David kwanza kwa kunialika kwenye hili jukwaa. Nafikiri ni jambo jema ambapo tunakaa mahali hapa watu wa makundi mbalimbali kwa kuelimishana, na hii elimu tunayopeana nafikiri haiishii kwetu sisi tu, inakwenda kwa wasikilizaji wengi sana ambao wanafuatilia mjadala huu, na nafikiri kuna watu wengine wataendelea kujadiliana mambo kama haya. Kwa hiyo naliona hili ni jukwaa mojawapo ambalo linaweza ikawa ni la muhimu sana katika kuelimisha jamii yetu, lakini vile vile katika kutoa ufafanuzi wa mambo mengi ambapo wakati mwingine yanakuwa hayaeleweki vizuri kwa watu wengine. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa hivi niseme tu kwamba serikali kwa kweli imechukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba na kwa wakati kuhakikisha kwamba tatizo hili lililokuwa upatikanaji wa sukari taarifa kwenye bodi au kutoa taarifa kwenye mamlaka za mikoa au za halmashauri za kwao wanapoishi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Na hili ni kwa sababu serikali kwa kutambua kwamba kuna wananchi wa kipato cha chini ambao wasingeweza kumudu gharama ya sukari hii, iliondoa kodi, ikatoa msamaha wa kodi kwa maana ya kodi ya ongezeko la thamani, lakini na ushuru wa forodha, ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata bidhaa hii muhimu ili waweze kuendelea na maisha yao kwa raha na furaha.
Asante sana.
Kwa hiyo ni mtazamo wa serikali kwamba itaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wake wanafurahia matunda ya serikali yao bila kuathiri maisha yao ya kila siku.
Asante sana Profesa. Mimi ni kushukuru sana Profesa kwa wakati huu, maana najua vikao vinahitaji maandalizi kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa majibu yako. Tunakushukuru pia kwa kushiriki nasi katika mjadala huu. Kwa wazungumzaji wangu ambao tumekuwepo hapa, tulikuwa Mwaitenda, David Mulokozi, Bernard Kihio. Ningependa tupate dakika moja moja ya kuweza kuaga wananchi kwa neno lolote. Sasa tukianza na Bernard. Bernard Kihio, karibu tafadhali.
Asante. Mimi labda kubwa ni kushukuru na kupongeza hatua tuliyoifikia na namna ambavyo tumejadiliana.
Tumepata mengi, tumejifunza mengi, tumeona wapi tumekwama, na nadhani kuna kesho njema kama kukiwa na uwajibikaji ambao unatoka moyoni na nia dhati na inaonekana, basi tuione serikali ambayo inawajibika na tuione sukari sasa ikishuka bei, kwa sababu hakuna sababu yoyote kuwa na bei kubwa za sukari wakati uzalishaji ni wa uhakika na malighafi zipo. Asante sana.
Asante sana. David Mulokozi, karibu.
Asante sana, mimi nashukuru kwa mjadala wa leo. Kwa upande wangu hata mimi imenijenga. Kuna mambo mengine mengi nilikuwa siyafahamu, lakini kutoka kwa wachangiaji na wadau wengine nimejifunza kwa sehemu kubwa. Naweza kusema mjadala leo umenifua sana. Pia nashukuru kwa profesa kwa majibu mazuri na kwa namna ambavyo ametuelezea. Nadhani kwa sehemu kubwa sana mimi imenitanua na kwa sehemu kubwa sana itakwenda kujenga biashara yangu. Asante sana.
Asante sana. Natumaini David utaenda kuomba leseni ya kuingiza sukari.
Kabisa, nitaomba.
Yeah, tusikie kutoka kwa Ahobokile Mwaitenda. Naam, karibu tuage wasikilizaji wetu.
Yeah, asante moderator. Nadhani topic ilikuwa ni nzuri in terms ya content, lakini kikubwa labda ni shauri serikali, kwa sababu ukiangalia sababu ambazo zipo saizi viwanda vinasema kuna mambo ya weather, sijui kuna mambo ya kubadilika kwa hali ya hewa, sijui outgrowers wameshindwa. Yani kuna zile reason ambazo zipo ambazo tunasemaje ni yani hazita tokea tumezaliwa zipo, yani hazitakuja kwamba zitaisha. Kwa hiyo ile focusing au kufanya focusing ya kwenda mbele, ningewashauri wajaribu. Sasa hivi kuna teknolojia za kujua hali ya hewa itakuwaje hata mwezi mzima au mwaka mzima, watu wana focus, wanajua expectations za kwamba haya mvua itanyesha kipindi fulani, kwa uzalishaji utaanza kipindi fulani mpaka kipindi fulani, ili hata sasa watu wa bodi waweze kujua watakuwa na kiasi gani ambacho kitakuwa kwenye shortage waweze kukiagiza. Nasema hivi kwa sababu kumekuwa na mipango kuanzia huko nyuma kama nilivyosema, kuna ile BRN Big Result Now ambapo walijaribu kuiga mfano wa Indonesia kuleta uzalishaji wa mazao ya muhimu, wakaja na mambo ya Sagot pia wameweka mambo ya outgrowers, na ni sekta ambayo ya sukari ni kubwa, yani imeajiri zaidi ya watu karibu 300,000 kwenye supply chain, ukiachana na wale ambao wako kwenye direct kwenye hivyo viwanda vitano, watu kama 19,000, lakini ina supply chain kubwa, inachangia pato la taifa karibu bilioni 45 wanasema kila mwaka, na in terms ya kodi ni karibu bilioni si 10 na ngapi, 18 hapo. Kwa hiyo ni sekta ambayo wakinesi vizuri, waki nani vizuri, bila kuivuruga, kwa hizo administrative measures, nadhani tutatoka hapa tulipo. Otherwise tena mwakani tutarudi hapa kujadiliana yale yale kwamba ni weather na vibali, kuna watu wana nani. Kwa hiyo ni ushauri tu kwa kaufanyia kazi ili tuweze kusonga mbele pamoja kama taifa. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana Mwaitenda. Mimi niwakumbushe kwamba kama umeona mjadala huu ni mzuri, nikwambie kwamba kuna mijadala mingine mizuri sampuli hii inaendelea katika platform yetu JamiiForums.com. Kwa hiyo kama una mawazo, unatamani kushare vitu au kuendelea kujadili na watu, basi jisajili nasi JamiiForums.com, ingia pale, utakutana na majukwaa mengi sana yana vitu tofauti tofauti, jukwaa la siasa, habari na hoja, masuala ya international, masuala ya kiuchumi, biashara na mambo mengi kabisa ambayo kwa kweli utapata watu wengi kujadiliana nao. Kwa leo ningechukua fursa hii kuwashukuru waliokuwa wazungumzaji wetu wa leo, ambapo alikuwepo Profesa Kenneth Bengesi, huyu alikuwa ni mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Tanzania. Tulikuwa na mzungumzaji David Mulokozi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands Limited. Alikuwepo Bernard Kihio ambaye ni mkurugenzi wa Chama cha Walaji Tanzania. Pia tumesikia mawazo kutoka kwa Ahobokile Mwaitenda ambaye huyu ni mshauri wa fedha na kodi. Pia tukapata mchango kutoka kwa Saif Maalim Seif Selasi ambaye aliwahi kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 kupitia Chama cha Wakulima Tanzania AAFP. Kwa muda wote huo ulikuwa nami Francis Nyonzo, na tunawashukuru wote ambao wametune hapa kusikiliza na kutoa mawazo yenu. Mimi niwashukuru wote wazungumzaji ambao tulikuwa hapa juu na wote ambao tumekuwa pamoja. Sisize kujisajili na JamiiForums. Karibuni sana. Kwa wakati huu tunawaaga mpaka wakati ujao utakapokuwa na space nyingine. Asanteni.